Haya, msikilizaji, hii ni sehemu ya mwisho ya simulizi yetu nzuri kabisa ya Tausi. Anyway, kila mtu ana target yake pale anapofikia hatua ya kumhitaji mtu kihisia, eh? Yes, tunafahamu kila mtu anakuwa na target yake. Lakini katika wakati huu ambao Tausi ameufikia, ninaomba tu msikilizaji upunguze sauti kidogo, kwa sababu anachokwenda kufanya siamini kama kweli kuna panya humu ndani, siamini. Langu jina Lucas Lumbasi. Naam, Tausi kwa baada yani ya kumpigia simu jamaa amekuja ndani ambaye ni Mzidole. Tausi akamwambia kwamba naomba ubaki ili panya atusumbue wote. Tausi alimwambia hivyo huku akimwangalia kwa macho ya kulegea. So Mzidole alielewa zoezi bwana. Tausi anasema Mzidole alianza kunipapasa na kusogeza midomo yake karibu na yangu. Tukaanza kubadilishana juisi ya mate. Na alikuwa anapandisha mikono yake kwenye maembe yangu ambayo yapo katika sahani ya kifua. Mimi nilipata msisimko ajabu sana. Basi alinilaza pale kitandani, nilikuwa na kanga moja tu, sio na nyaka akaiondoa. Aliniandaa kwa muda mrefu sana. Mimi nilikuwa sina hali, maana nilikuwa nishajipandishia hisia zangu kwa sababu ya ile movie ambayo nilikuwa nimeangalia. Asa akaniambia nataka nikupatie kitu roho inapenda mama. Basi alianza kucheza na kiharage pale, akachukua mpini wake pale. Mimi hapo sasa ni sina nguvu. Natamani tu nichukue ufunguo niuchomeke kwenye kitasa. Jamaa alikuwa yupo slow but sure. Yuko very romantic vibaya mno. Kwa hiyo alianza taratibu, japo ilikuwa inagoma, lakini mwisho ikazama. Mimi sikuwa bikra, ila mimi sikuwa mjuzi sana wa hayo mambo, maana nilifanya mara moja tu na ex wangu wa shule ambaye anaitwa Dickson. Ila alivyoanza shughuli ya push and pull, we nijikuta nogewa. Wacha nianze kumwaga nduru. Nilipiga nduru huku muda huo sasa ni maono utafikiri bonge la mdada. I say, kila mtu alikuwa anapiga nduru kwa kumsifia mwenzake. Tulienjoy sana. Tulipomaliza pale akaniambia kwamba tukaoge. Tuliogeshana kisha tukarudi kitandani kulala tukiwa tumepeana hugs. Usingizi mzito ulinipitia, ila sasa mimi nikuja kushtuka ilikuwa ni mida alfajiri. Mzidole alikuwa anataka tena. Jamani, jamani, jamani. So nilimpa pale kivivu sana, tulienda kujimwagia maji tukarudi kulala. Na kuja ile kushtuka nasikia sauti ya Mzidole inaniamsha na kuniambia kwamba niamke, kumekucha. Nikurupuka nikasema, kwani mimi jana nimefanya nini na Mzidole? Jamani, Dickson alaaniwe. Ila mwenyewe alivyokuwa na furaha sasa, akaniambia kwamba mke wangu nalala sana, twende sasa tukanywe chai kisha tuondoke. Mama pia amesharudi anakuulizia. Tangulia anakuja. Sawa mke wangu. Mzidole aliondoka, nikasema da, kashaniweza. Niliamka nikaenda kupiga mswaki na kutoka nje. Nilimkuta mama mkwe nikamsalimia. Mzidole alikuwa ashapika chai, sijui aliamka hata saa ngapi. Akamtangazia mama yake eti mimi najisikia vibaya. Hivyo ndio maana yeye akaandaa hiyo chai. Tena akaandaa hiyo chai special sana leo na ana furaha sana. Mama yake akamuuliza, kuna nini kwani? Akajibu hawezi muelewa, tunywe tu chai. Basi mimi sikutia neno lolote, nikamimina chai tunywe tuondoke. Mzidole alitupikia chai ya maziwa, sausage, mayai na meat pie. Tulikunywa chai mimi pamoja na yeye. Mama mkwe akasema ya kwamba atakunywa baadaye, yeye anapumzika kidogo kisha ataenda tena msibani. So tulitoka, mimi anipitishe chuo na yeye aende kazini. Mke wangu, yani leo nina furaha, sijui hata nisemeje, lakini nina furaha kupita kiasi. Kwa vitu ulivyonipatia jana si mchezo. Vitu gani? Kwa nadhani mimi nifanya vile kwa akili zangu. Kwa hiyo yule hakuwa wewe, eh? Ama ulielewa? Hebu acha basi zako mke wangu. Ifike hatua sasa ujiachie, usijibane. Bana, mimi nilikuwa na usingizi tu, ndio maana yakatokea yote yale. Kwa hiyo sidhani kwamba tutajirudia tena. Sawa mama, basi huo usingizi mimi na imani utakurudia tena. Na mimi nakukaribisha. Bwana, hebu mtoke hapa. Nilifika chuo nikampigia mama, akasema kwa sasa yupo poa tu, wala nisijali. Ila ile siku mimi sikuwa naelewa kabisa hapo chuo. Akili yangu yote ilikuwa inakumbuka vya jana usiku. Mpaka kuna muda nikawa na tabasamu mwenyewe. Niliporudi nyumbani baada ya chakula cha usiku, Kila mtu alielekea chumbani kwake kulala. Niliona nashindwa kulala mwenyewe na huyu kaka ninamuingiaje jamani? Nilienda hadi mlangoni kwake, nikatamani nigonge mlango ila nikasita. Nikasikia naongeleshwa nyuma yangu na mama mkwe. Tausi, kwani hujalala? Ndio mama. Una shida na Mzidole? Ama unaenda wapi? Niko na shida naye, ni mwazime chaji ya kwangu haitaki kabisa kupeleka. Basi mgongee tu. Mama pengine labda ameshalala, nitachaji tu asubuhi kesho. Kesho ni weekend. Haya, usiku mwema. Kwako pia mama. Nirudi chumbani kwangu, zoezi limefeli hivyo. Lakini Mzidole akanitumia message, akasema nimekusikia hapo nje unasema una shida ya chaji. Ya, hata hivyo nitachaji tu kesho, hamna shida. Sasa kesho umeme ukikatika je, utashinda bila mawasiliano? Huh? Njoo uchukue bwana, ulaze simu kwenye chaji. Sawa. Nitoka chumbani kwangu nikafuate chaji. Lakini lengo langu lilikuwa alikuwa atachaji. Basi niligonga hodi, akanifungulia, akaniambia chaji ipo hapo kwenye switch. Nilimjibu sawa. Huku sasa nakaa kitandani. Hebu chukua chaji uende bwana, usije singizia na leo ulikuwa usingizi. Unamaanisha nini? Simaanishi kitu. Sawa, ngoja niende maana hata hujui nataka kuzungumza nini. Wewe unachojua wewe ni kunifukuza tu. Oh, kumbe unataka kuniambia mama? Okay kipenzi changu, niambie. Tutazungumza hata kesho tu, ngoja niende. Hebu acha hizo basi Tausi, naomba tuongee. Wewe, si nimesema hata kesho? Basi hapa uondoke mpaka uniambie. Kwani lazima leo, si hata kesho jamani? No, liwezekanalo leo lisingoje kesho. Kama wewe huna cha kuniambia, basi mimi ninacho. Kipi? Kaa kwanza basi. Bwana nakusikiliza. Yaani mwenzio tangu jana usiku nina furaha sana. Ya nini? Kupata wasana wewe. Kiukweli mimi nimeenjoy sana. Sasa leo ninaomba tu tuongee kama watu wazima ili nijue shida ipo wapi au tunashindwa na wapi au sindana mwanaume wa ndoto zako. Mimi nadhani unataka kuniambia vitu vya maana. Hivi ni vya maana ujue, eh? Sasa usiponiambia shida ipo wapi, si utaendelea kuishi na kitu usichokipenda. Na mimi sitoacha kukulamba ise. Eh? Yaani nitakulamba kama asali. Na hata leo lazima tu nikulambe. Kwani si unajua tu kuwa sikupendi? Sasa unaanza kujielezea nini sasa? Na kwanza naomba uniache bwana, mimi nikachaji simu yangu. Sawa, utaenda tu ila tuchajishe kwanza sisi. Jamaa alisema hivyo huku akinipapasa. Bwana mniache bwana, unajua nitamuita mama sasa hivi. Sasa mama aje kufanyaje? Unadhani anaweza kuingilia masuala yetu kweli? Eh? Au kwani nakupiga mimi? Sasa mbona unalazimisha kufanya kitu ambacho sitaki? Oh, kumbe. Kumbe wewe mpaka usingizi ukupitie, eh? Basi tafadhali sana baki mpaka pale usingizi ukikupata na unipatie mke wangu. Mwenzi ulivyonipatia siku ya jana unajua vimenichanganya sana. Heri usingenipatia kabisa. Lakini hivi unanitesa mtoto wa mwanamke mwenzio. Please mama. Naomba basi hata kidogo. Jamaa alianza kulalamika huku sasa akinitomasa tomasa. Mimi naye nikanamwambia sitaki, lakini sio kwamba eti namaanisha. Hata hivyo yeye pia hakusikiliza maneno yangu. Aliendelea kunipagawisha, hatimaye nikapata nilichokifuata humo. Nikuja shtuka kumesha kucha, niko peke yangu. Sabufa la sitting room lilikuwa limewashwa linapiga tu mziki, kelele tupu nini. Niliamka nikatafuta simu niangalie saa, nikakumbuka simu yangu niliiacha chumbani kwangu, alafu ya Mzidole pia sioni. Ila nikaiona simu yangu ipo kwenye chaji. Mzidole kumbe alienda kuifuata. Basi nikaiangalia, ilikuwa imeshajaa. Nilichukua nikatoka chumbani kwa Mzidole na kwenda chumbani kwangu. Ilikuwa imeshafika saa 3:30. Nimelala sana, yani niliingia kuoga pale nini. Nilipotoka nikakuta Mzidole amekuja chumbani. Za asubuhi mke wangu. Safi, umeamkaje? Poa. Basi nikaanza kujifutafuta maji, akaja nyuma yangu na kunikumbatia. Bwana niache basi. Atulia basi mama. Mbona unakuwa mkorofi muda wote? Nataka nikupake mafuta, nikuvalishe, kisha twende kunywa chai. Nitafanya mwenyewe, naomba tutoke chumbani kwangu. Tausi, acha basi ukorofi jamani mama. Basi jamaa alianza kunifuta maji, akanipaka mafuta, akanivalisha nguo, kisha akaniambia tukanywe chai, ameshaandaa. Tulitoka nje hapo sasa nikanishika mkono mpaka sitting room. Mama mkwe alipotuona aliuliza kuna nini? Maana hajawahi tuona tuna ukaribu hivyo. Mkweo anajisikia vibaya mama, sasa anaweza anguka bure.
Jamani, binti yangu pole sana. Asante mama, shikamoo. Marahaba mwanangu. Ndio maana hata kuamka umechelewa jamani. Nikahisi ni uchovu, kumbe hauko sawa. Sio sana mama, kichwa tu kinauma kidogo. Sasa kichwa na afu na wewe Mzidole mikelele ulioweka leo, si unamuumiza mwenzio? Hao. Anyway, ngoja nizime mama. Nimeamka na furaha sana leo, nikaona niweke tu iwe hali ya vibe kidogo. Mzidole alijibu na kwenda kuzima sabufa. Wewe tangu jana unasema una furaha. Hivi umepata nini kwani? Ama mshahara? Sio mshahara mama. Mshahara nimepata ndio, lakini wote nimempa mke wangu. Ila kinachonipa furaha ni kingine kabisa. Wewe, hebu tugawane, eh? Mkwe wangu, kumbe mwenzangu umejaa kibunda hapo. Mama mkwe alinitania, nilishia tu kucheka. Basi tukanywa chai, kisha kila mtu aliendelea na issue zake. Mimi sasa nikaamua nitoke nje, nipige pige story na mlinzi nini wa getini pale. Mara Leticia akanitumia message kuwa kuna mama hapo mtaani kafumaniwa. Nilimwaga mlinzi faster kuwa nakuja, nikatoka kuelekea eneo la tukio. Sasa baada ya ule ugomvi kuisha, nikaa narudi nyumbani, nataka kuingia tule getini, nasikia mtu ananiita. Kugeuka, alikuwa ni James. Tausi, sasa mbona hupatikani Tausi? Nilipoteza simu nikabadili line. Ah. Basi yani unajua nimekutafuta sana yani. Kama utujali basi naomba basi wa namba mpya. Hapana James, sitaweza kupatia, naomba nisamehe kwa hilo. Na kwa lile lingine pia uniwie radhi. Nakuomba usiweke tegemeo tena. Mimi kwa sasa nipo kwenye mahusiano, kwa hiyo sitopenda ilete shida. Ah. Wewe usiniambie kwa sasa ni kwamba una mahusiano wewe ama? Yeah, ndio hivyo James, kwa naomba tu nielewe, bye. Niliingia ndani faster. Sikutaka hata aulize kwamba humo unaingia kufanya nini. Nikamkuta Mzidole naye ndo anakaribia getini. Sijui alikuwa ananifuata mimi. Umetokea wapi? Na simu mbona hupokei? Nimetoka hapo, Leticia aliniambia kuwa kuna fumanizi ndio nikaa nimeenda kuangalia. Umemwaga nani? Nimemwaga kama mlinzi. Mlinzi? Mlinzi ndo mume huyo? Hapana, lakini ndo alikuwa karibu hapa mume wangu. Oh. Kwa hiyo ndani kuna umbali kiasi gani ushinde kuja kuniaga? Yaani ningekuja mpaka ndani kwa kweli ingekuwa ni ngumu. Je, ningechelewa hilo fumanizi jamani? Mimi hapo nimetoka tu mbio mbio, lakini nimekuta ni kweli waliofumaniwa ndo walikuwa wanatolewa nje, walikuwa wanatolewa nje na mgambo. Kwa hiyo mgambo wenyewe akawa waliepusha ugomvi pale. Hivi ni unachokiongea? Ha? Hivi kumbe mimi nimeoa mtu mbea eh? Kwani ukipitwa na hayo mambo ya ajabu ajabu unapungukiwa nini mwilini? Yaani labda tu ulikuwa hujui mimi ni mbea kweli kweli jamani, yani sikufiche. Yaani hapo mimi ningesimuliwa, roho ingeniuma sana. Japo nimekuta iko mwisho mwisho, lakini angalau nimepata nafuu. Hebu nipeleke huko ulipoenda kuangalia umbea. We kumbe nao unapenda umbea. Basi tutaelewana jamani. We mbuzi nini? Wewe unavyoona mimi naweza kufuatilia mambo yasiyonihusu? Nataka nijue ulienda kweli huko ama ulienda wapi? Sasa mimi nienda wapi tena jamani? Najua ile. Wewe twende tu nikupeleke kama mimi nakudanganya. Nipeleke. Twende. Basi bwana, tulipotoka tu getini tukakuta James kasimama. Ni kama alikuwa ananisubiria nitoke. Hakujua mwenzie ndo nilikuwa nimefika, kama Mzidole asingetaka tutoke. James akasema, "Hey, samanini." Sasa Mzidole akauliza, "Vipi bro?" Jamaa akajibu, "Poa, sijui unanikumbuka?" "Hapana, labda unikumbushe." Mzidole, twende basi, sije watu wakaondoka ukahisi mimi nilikudanganya. Basi niliingilia maongezi isije hapo ikaibuka ugomvi hapo. Hey, Tausi, hivi shida nini? Mtu ananiongelesha wewe unaingilia kwa nini? Huko tutaenda tu, wala hakuna shida. Au watu mtaa mzima wataondoka. Basi Mzidole alinifokea hapo. James akauliza kwamba mnaenda wapi kwani? Hapo mbele tu kuna issue tunaenda kuangalia. Sijakupata bado. Tulionana wapi vile? Naomba Tausi hapo nisaidie kujibu hilo swali. James, naomba sana uniache. Mzidole, twende tu bwana, huyu ana issue ya maana. Kivipi? Hebu mniambie, mbona mnaniacha nje panda? Brother, umenisahau tulizinguana uwanjani kule, kulikuwa kuna mechi ukanikuta na Tausi ukaanza kuzingua. Oh, sawa, niambie. Mimi ningependa nijue hivi mna mahusiano gani? Mbona mimi sielewi? Okay, Tausi ni mke wangu. Pia samahani kwa kile kilichotokea uwanjani, haikuwa kusudio langu. Kama mwanaume nilizingua. Fresh, usiwaze brother. Ila hapa uliposema kuwa Tausi ni mkeo sijapaelewa. Tausi mbona hajasema kuwa kaolewa? Sidhani kama kuna umuhimu sana watu wajue kuhusu yeye.
Ila ndo hivyo, ni mke wangu. Mzidole twende bwana. Basi nilimshika mkono Mzidole tuondoke. James akasema kwamba brother, naona muende tu maana nahisi kuna mahali mnawahi. Basi Mzidole ilibidi tu akubali tuondoke. Tumefika mbele tukasikia kuna wamama wanahadithia kuhusu lile fumanizi. Mzidole akauliza kwamba kuna nini, wakamuelezea kilichotokea. Ndo akaamini akasema turudi tu hapo hapo. Basi tulipofika nyumbani akamwambia mlinzi kuwa ahakikishe mimi sitoki hata kidogo. Tofauti na kwenda chuo ambapo tunatokaga wote, endapo nikimwaga naenda mahali basi ampigie kwanza yeye kumuuliza kama ameniruhusu. Nikasema ni kwenda kuangalia fumanizi tu ndio uanze kuniwekea masharti hivyo jamani, ama kuna kingine? Basi tukaingia ndani, mimi nikaa nimeenda chumbani kwangu, akanifuata huko huko. Yule jamaa nani? Si mtoto wa mtaani. Mtaani kivipi? Sasa mimi hapa mimi sijui ni kujibu nini jamani. Na wasiwasi na yule jamaa, nahisi anataka kutongoza. Sitaki kabisa mazoea naye, umesikia? Sitaki mtu yote aingilie penzi letu. Sasa wewe na yeye nani kaingilia penzi la mwenzake? Unasemaje? Kwa yule ni bwanako. Eh? Wewe bwana, mimi sio bwana wangu yule. Mimi kama ningekuwa namtaka si ningekuwa nimeshamkubali siku nyingi tu. Sawa mama, nakupenda mke wangu, basi sitaki tena uweke karibu naye. Na pia naomba mwambie kuwa wewe ni mke wa mtu. Na wengine wote wanakusumbua, uambie hivyo. Mimi muda wa kuanza kutangazia watu sina bwana. Kama wazazi waliamua ndoa iwe ya kimya kimya basi itakuwa hivyo hivyo. Sawa mke wangu. Ila leo si tunalala tena wote ama ulale na nani? Mbona hata una aibu wewe? Sawa, ukinitaka utakuja. Mzidole alisema hivyo na kutoka. Nikajisemea si jingo. Ila vikinizidi nakuja. Basi nikatoka nipike chakula cha usiku. Mama mkwe akaniambia kwamba si unaumwa, acha tu nipike. Na hapana mama, nishakuwa sawa, naweza kupika. Haya mwanangu. Basi nipika pale chap chap, nikatenga mezani tukala. Mama mkwe akasema kwamba Mzidole, wiki ijayo Mayasa anakuja. Mzidole akamjibu, oh, basi sawa mama. Hivi sasa nataka tuandae mazingira vizuri, tutaweka pati kidogo. Tutaalika watu wachache tu, hata watu 20 tu hivyo wanatosha. Mzidole akajibu, sawa mama, hilo halina shida. Nani? Tausi mwanangu. Huyo Mayasa tunayemzungumzia hapa ni dada yake na Mzidole, yupo nje. Yaani yupo nje ya nchi. Alikuwa anafanya kazi huko kwa mkataba, hivyo mkataba umeisha. Kwa hiyo anarudi nyumbani. Ataanza kufanyia kazi huko kwa Tanzania. Sawa mama, natamani muone. Utamuona tu mwanangu, usijali. Sasa kwa hiyo hapa sasa inabidi tufanye maandalizi ya kumpokea. Basi bwana, siku ziliendelea kwenda, mimi niliendelea kulala chumba changu peke yangu. Ilipofika siku ambayo huyo Mayasa akawa amewasili Tanzania, tukaandaa sherehe kidogo. Ilikuwa ni familia ya anko wake Mzidole, yani kaka wa mama yake. Alikuwa kuna baba, mama na watoto wao wawili. Mmoja alikuwa wa kike anaitwa Zawadi na mwingine alikuwa ni wa kiume anaitwa Zahir. Alafu ikaja na familia ya anti yake Mzidole, dada wa baba mkwe. Sasa wenyewe hawakuwa na watoto zao, maana niliambiwa watoto wapo mikoani kikazi. Pia wakaja marafiki wa mama mkwe, walikuwa ni wamama watatu na mabinti zao. Hivyo ikawa tupo watu kama 16 hivi. Basi tukawa tumeandaa pale vyakula, kisha mama mkwe na Mzidole walielekea airport kupokea mgeni. Mimi nibaki na wageni, maana ndio mwenyewe niliyebaki nipate kuwaelekeza vitu mbalimbali. Baada ya muda wairudi wakiwa na mgeni, lakini sasa mgeni hakuwa mmoja bali alikuwa huyo wifi Mayasa na rafiki yake. Wakatambulisha pale kuwa anaitwa Aisha. Basi party ilifanyika na kumkaribisha mgeni, tukamkaribisha pale nini. Mayasa alishangaa kusikia kuwa Mzidole ameoa. Akamwambia, wewe ni kweli? Mzidole akasema ni kweli nimeoa dada, japo sijakwambia, nitaka iwe kama surprise. Basi dada yake alitikia tu, lakini ni kama alikuwa anataka kusema kitu lakini akasita kusema. Yaani ni kama hakuonyesha kupenda kusikia vile. Basi party ilivyoisha ikabidi sasa tupumzike, na kutokana na wageni kuwa wengi ilibidi chumba changu nikiache alale binamu yake Mzidole anayeitwa Zawadi. Nilienda chumbani kwangu nijiandae kwenda kwa Mzidole. Zawadi akaniuliza kwamba wifi, kwani hiki ni chumba chako? Nikajibu ndio wifi yangu, ila nawekeaga tu vitu vyangu, ila mimi nalalaga alipo Mzidole. Akasema sawa, wewe na usiku mwema wifi. Nikasema niwe pia.
Basi nilitoka nikaenda chumbani kwa Mzidole. Wow, naona leo umekuja mwenyewe sasa baada ya kunikwepa siku kadhaa. Naomba niache nilale. Lala tu mama, usijali. Basi nipanda tu kitandani na kulala, akanifunika shuka. Yaani mkaka ni ana shobo huyu. Nijikausha kimya kimya, yeye akanikumbatia tukalala. Wala hata kunigusa. Asubuhi niliwahi sana kuamka nifanye kazi, nilikutana na Zawadi, naye ndio anaamka. Tukasalimiana kisha tukaingia jikoni tuanze kufanya kazi. Tulifanya usafi na kuandaa chai. Mama mkwe naye akawa ameamka. Tukamwambia aache tu, tutamalizia kazi zote hivyo. Aliondoka, tukawa tumebaki wenyewe jikoni pale. Asa mara akaja Aisha bwana, ben rafiki yake na nani? Na Mayasa. Mayasa si ndio dada yake Mzidole? Kwa tukamsalimia pale, lakini alinyamaza kimya. Mpaka Zawadi akamwambia kuwa Aisha, si tunakusalimia jamani. Lakini aliishia kutunyali tu. Mimi ikabidi sasa nimuulize Zawadi ya kwamba kwani na matezo gani udada? Akajibu asielewi, labda na visirani vyake, achana naye mwaya. Basi tulitenga chai, watu wote wakawa sasa wameamka, tukanywa chai, wageni wote wakaondoka, tukabaki na kina Mayasa na Aisha. Kuna muda Mzidole walikaa uani na dada yake wanaongea. Sasa mama mkwe aliniagiza mopo, akaniambia mwanangu, naomba unifuatie mopo, nimeanika huko uani. Nikasema sawa mama. Nitoka nikaelekea uani. Kabla sijajitokeza nikawa nasikia Mayasa anamsema mdogo wake ni kwa nini ameamua kuoa wakati anajua wazi Aisha anampenda, na kwa nini kakubali kupigishwa ndoa ya mkeka. Ndio hapo yani ni kama nimefumbuliwa macho hivi, kumbe Aisha ana kisirani kisa kukuta Mzidole kaoa. Basi bwana, nirudi hatua kama 10 nyuma, halafu nikaanza kuimba ili wanisikie wabadili mada na pia wasiwaze na wasio na wasiwasi kwamba nilikuwa nawasikiliza. Nikafuata mopo alioniagiza mamkwe na kurudi ndani bila kuwajali kabisa. Zawadi akawa sasa amenitafuta akajitambulisha, maana mimi nilimpa namba yangu wakati wanaondoka. Akaniambia ameshafika kwa usalama. Nikamjibu ni jambo zuri wifi yangu, nashukuru kama amefika salama. Zaidi akasema kwa kweli. Alafu hapo ndo nimekumbuka kitu bwana. Nikasema kitu gani wifi? Akasema uko na nani kwani? Nikasema niko mwenyewe. Akasema ni kuhusu ya Aisha. Nikasema kafanyaje? Akasema moyo kisirani chake kwa kuwa alitakaga kuwa na kaka Mzidole. Nikasema we kumbe, kwa hiyo kumbe alikuwa mwanamke wake. Akasema hamna, mimi ninachojua kuwa Mzidole hamtakagi. Sasa sijajua viliendaje, ila nahisi hawajawahi kuwa wote. Nikajibu oh kumbe. Akasema ndio, we mchukulie tu, yani timu makasiriko, achana naye. Nikasema sawa wifi yangu. Akasema haya baadaye wifi. Nikasema sawa. Basi bwana, Aisha akaja kusema kuwa leo chakula cha mchana anapika yeye akisaidiana na shoga yake Mayasa. Sasa mimi nikaamua niende chumbani kwangu niwachie uwanja. Mzidole sasa akawa amekuja. Mke wangu samani, tunaweza kuongea? Yes, niambie. Nimekumisi mno. Kwani sinipo ama unioni? Asio kukuona mama, nakuhitaji kimwili. Upo na matatizo nini? Kwa hiyo hutaki ama? Ndio sitaki. Sasa tutaishi hivi mpaka lini yani? Afu kosa langu mimi liko wapi? Kosa lako ni kunilazimisha kunioa. Habari za kuoana kilazima zilikuwa miaka ya nyuma, lakini ulifanya makusudi mpaka yani kusababisha tufungishwe ndoa. Na hata pale ambapo ulitakiwa ukatae tujitetee kwa pamoja ulikaa kimya. Ina maana kwamba ni ulipenda itokee ili, si ndio? Hivyo usinilaumu kwa kuishi hivi mimi na wewe. Pia hata dadako si unaona kabisa akakusema kunioa mimi. Ungetaka kuishi kwa furaha basi ungemuoa Aisha. Tausi, wewe nikakwambia habari za Aisha? Nimesikia tu huko nyuma wakati mnaongea. Sawa, lakini sina mpango wa Aisha kabisa. Mimi simpendi na kwa sasa mimi niko na wewe. Nitafanya kila ambacho nitaweza tujenge mahusiano yetu mazuri. Namaanisha unipende kama mimi ninavyokupenda. Kwa hiyo naomba unisamehe sana mama. Naumia sana Tausi, nisamehe na unipatie nafasi hata kidogo ya kunipenda. Ikitokea ila kwa sasa nitakudanganya tu. Sawa, polepole itakuwa hivyo. Usijipush. Unipende tu na utanipenda tu polepole, ila cha kwanza naomba uniheshimu. Ndio itatengeneza kila kitu ambacho mimi nitataka yani. In fact, mimi sitaki unipende kihivyo, nataka tu uniheshimu. Nikisema kitu uwe unanisikiliza. Poa, nimekuelewa. Shukrani. Kama utajali, naomba muda wako. Wa nini tena? I need you. Kwa hiyo ulisema sijui nikusikilize kisa useme hivyo ama? No, hii ni haki yangu. Alafu ukumbuke ya kwamba mimi kile ambacho kwa unahitaji nilikuwa nakupatia. Kwa hiyo Ninaomba na mimi basi unifikirie. Alafu kwako inakuwa ni ngumu sana. Ni kwamba unipendi kiasi hiki na nakuchefua, huna mzuka na mimi, unaniona kama ndugu, ha? Ama unaniona kama ni sijui kiumbe gani? Kwa nini unapohitaji wewe ndipo unaweka chuki zako juu yangu? Kama unaona utaki ama unaona kama kama unaona kwamba mimi nakutia sana ugumu kwenye maisha yako, basi wewe usikae kunihitaji kwa namna yote ile. Na mimi nikija kujua unanisaliti, nitakachokufanya basi tu. Mzidole aliongea kwa uchungu mpaka chozi likamtoka. Nikamwambia samahani sana, sio hivyo, mimi nikiwa sawa kila kitu kitakuwa sawa. Akasema sawa Tausi, vyovyote vile unavyoona wewe ni sawa tu. Basi nilikaa nikatafakari ugumu wangu kumpenda huyu kaka unaanzia wapi? Sio kwamba eti nampenda mtu mwingine, hapana, ni vile tu moyo wangu haukuwa tayari kuingia kwenye mahusiano. Basi nilimpigia rafiki yangu Leticia, nikamuelezea vile mwenzie moyo wangu upo na ndoa yenyewe ni kama nipo kifungoni. Akaniambia ni wewe, kama Mzidole anakupenda na anajali kuhusiana na wewe, kwani usiheshimu? Heshimu hayo mapenzi, eh? Akija choka na kamua kuachana na wewe, uende huko nje utafute sijui kumpenda. Mambo atageukia na utaenda kuteseka wewe, shauri zako. Yaani mtu anakupenda afu unamuonyesha dharau. Haya, shauri yako yatakurudia wewe mwenyewe. Tena hapo kuna hatari, na huyo Aisha ikiwezekana mwambie afanye aondoke, au kwani hana kwa huyo dada? Nikamwambia sijui, nahisi tu alikuwa anafanya kazi wote na huyo wifi yangu, lakini sijui kuhusiana na kwao. Akasema haya, wewe fanya ninalokushauri. Alafu Diki unajua amekuja ameniambia kweti amekutext Telegram ila hujamjibu. Sasa shoga yangu sijui ndio una mategemeo na huyu Dickson, badala utulie kwenye ndoa yako upo upo tu. Nikamwambia hapana, mimi sina mategemeo na huyo mtu. Na kama kanicheki sijaangalia tena Telegram mimi. Siku nyingi tu sijaingia, mimi naona tu notification tu, lakini anyway nitaangalia. Akasema basi ndio yupo hapa mtaani, kwani hujamwambia umeolewa? Unajua aliniomba na namba yako eh? Nikamwambia siwezi kutoa bila kukwambia. Kwa hiyo vipi nimpe ama? Nikasema hapana, usimpe. Nitaangalia tu kwa Telegram nitamalizana naye. Akasema sawa, tuonana kesho chuo. Nikajibu okay. Basi nikakata simu, nikaamua niende chumbani kwa Mzidole. Niliingia, sikugonga hata hodi. Nilikuta hajafunga. Hivyo nilivyoingia mimi nikaufunga na ufunguo. Nilikuta yupo kitandani anasoma kitabu. Kafungulia na kamziki kwa mbali nini. Mimi nikazidisha sauti. Vipi Tausi, chakula tayari ama? Hapana, mimi sipiki, kwa hiyo sijui. Anapika mama au? Sio mama, anapika Aisha. Okay. Ila kwani huyu Aisha kwao ni wapi? Arusha. Mbona hajaenda? Sijajua, maybe anytime ataenda, labda anapumzika kwanza. Sawa. Karibu, ila kwa nini umezidisha sauti ya muziki? Na mimi niko hapa nasoma. Ha? Unajua kuwa kusoma na makelele haviendani. Sorry, kapunguze tu. Basi Mzidole alinyanyuka akapunguza sauti ya muziki. Ila na mimi nikanyanyuka na kumkumbatia kwa nyuma. Samahani, mimi sijapenda vile ambavyo ulivyoongea chumbani kwangu, hivyo naomba samahani kwa kuudhi. Pia nimekuja kama unataka chochote kutoka kwangu niko tayari. Aligeuka na kunishika mikono kisha akanikumbatia akasema asante mke wangu. Nilimpatia haki yake ya ndoa. Baada ya hapo tukaenda kuoga na kulala kidogo. Yaani mpaka tulipopitiwa ni na kausingizi kidogo, then tukaitwa tukale. Tulitoka chumbani kuelekea dining room. Tulikuta Aisha na Mayasa wamevuta midomo kama chupa za konyagi. Tulikaa na kupakua chakula. Walikuwa wamepika mtori. Kwa hiyo tukaanza kula, ila nilikula vijiko vinne tu nikapata kichefuchefu, nikakimbilia nje kwenda kutapika bwana. Mzidole alinifuata na kuniuliza nimepatwa na nini? Nikamwambia najisikia vibaya tu. Au umepika vibaya mke wangu? Hapana, mbona chakula kizuri tu. Sema kweli bwana, mimi mbona sijakipenda? Hapana Mzidole, chakula kina shida, ila mimi tu ndo najisikia ovyo. Itakuwa uchovu wa kazi za jana eh. Unajua jana tulikuwa na heka sana. Okay, hebu twende ndani. Ikibidi usirudie kula, nitakupikia kitu kingine kama ndizi zimekataa. Hapana, usisumbuke bwana, mimi nitakula tu, nitatulia kidogo kisha nitakula tena. Okay, twende. Basi turudi ndani. Mama mkwe akauliza kwamba vipi, shida nini? Huyu anaoma sasa, nahisi amejisikia vibaya tu. Mama mkwe alinipatia pole, nikasema asante. Muda huo Aisha alinyanyuka na kuondoka. Mama mkwe alimuuliza kwamba anaenda wapi, lakini hatakujibu. Mayasa naye alifuatia kunyanyuka bwana. Mamake akamuuliza, unaenda wapi na wewe Mayasa?
Mayasa akajibu naenda chumbani. Yaani sisi tumeamua kupika, watu wanakaa wanajifanya chakula kibaya. Mama akasema, nani kasema chakula kibaya jamani? Mayasa akasema kwamba mama, sisi watoto wadogo. Sasa wapike wenyewe, shenzi zao kabisa. Mama akasema, hebu achani nao bwana, njooni tule bwana. Mama, mimi sili tena, nishashiba. Mzidole alisema hivyo, ila akakaa pale pale dining, akaa anachezea simu yake. Wewe naye ni wale wale tu. Tausi mwa, hebu njoo tule. Nilikaa nikarudia kula. Ila nikawa nakula polepole tu ili ile hali isije kajirudia. Sasa mama mkwe akawa ananiangalia na tabasamu tu. Ikabidi nimuulize mama, vipi mbona niangalia hivyo kisha tabasamu? Akasema napata tu furaha kukuangalia. Hivi bado hamjaelewana tu na mwenzio? Nikasema kuelewana nini mama? Mama akasema sikuwa nyie ni wanandoa eh? Hujampenda tu mwanangu jamani. Mimi napenda kweli muwe kitu kimoja. Ujue maelewano ni mazuri sana. Sio hivi kama mnalazimishana, haileti picha nzuri kabisa. Hata wageni waje hapa wajue nyie hamko sawa, itakuwa gumzo. Si unamuona huyu binti Aisha huyu? Anamtakaga sana Mzidole, ila mwenyewe ndio hamtakagi kabisa. Sasa sijui ndio yanamkuta kwako, maana mwenzio anakupenda kweli kweli. Ila wewe ndio hata, yani huna hata wazo naye. Nilicheka nikasema sio hivyo mama, mimi na Mzidole tushaelewana, tupo sawa. Mama akasema kweli, tangu lini? Nikasema jana usiku na leo pia. Mama akasema oh, ila ujauzito wako sio wa kusema wa jana au wa leo huu. Mama mkwe alisema hivyo, nikashtuka nikasema ujauzito? Mimi na Mzidole wote tuliuliza kwa pamoja. Mama akasema au huna ujauzito? Mama, naona na wewe umekariri. Mtu akitapika tu unajua ni mjamzito ama? Mama akasema oh, basi nitakuwa nimehisi vibaya. Alisema mama mkwe na kuendelea kula. Hapo sasa nikaanza kufikiria alichosema mama mkwe ni kweli ama, maana mimi nilikuwa najiona nipo sawa tu mwilini mwangu. Sijihisi kuumwaumwa wala nini. Tulimaliza kula pale, nikatoa vyombo, nikaenda kuviosha. Mzidole akaniambia nijiandae kuna mahali twende. Nijiandaa fasta tukawa tumetoka. Ila kumbe tulikuwa tunaenda hospitali. Akaniambia anaomba ya kwamba upime ujauzito, kama ulichohisi mama ni kweli ama vipi, pima tu hakiki. Nikaona hamna shida, acha nipime. Kupima ikaonyesha ninayo. I say nilifurahi. Yaani furahi mno. Na Mzidole mwenyewe alifurahi sana. Tukarudi nyumbani. Mdao sasa tulikuta mama mkwe na kina Aisha wanaangalia TV. Mama mkwe akauliza, za huko mtokako? Nilimjibu ya kwamba ni nzuri tu mama. Asa Mzidole akawa ametangulia chumbani. Mama mkwe akasema, ndio nini kuondoka bila hata kuniaga jamani? Mama, ilikuwa ni safari ya ghafla tu, pia niliona nisikusumbue kwa sababu ulikuwa umelala. Sawa, mlienda wapi? Hospitali mama. Umeambiwa nini shida? Tutaongea mama. Kwema lakini? Ni kwema mama. Haya sawa, sisi tupo. Sawa mama, nakuja sasa hivi, ngoja nikabadili nguo. Basi nikaondoka zangu kuelekea chumbani. Nikawaacha hapo mama mkwe na kina Mayasa. Wao muda wote walikuwa kimya tu, ila walikuwa wananiangalia tu kwa kunyali. Nilifika chumbani kwa Mzidole. Mzidole akasema sasa hapa inabidi tumwambie mama mapema, ikiwezekana na mama mwenzie, maana wao ndo wanajua vitu vingi kuhusu ujauzito. Ule nini, ujiweke kwenye hali gani nini. Sawa, pia nitaanza kulala huko huko, naogopa kulala mwenyewe. Unasema kweli? Ndio. Wow. Huyu ndio mwanamke ambaye nilikuwa namhitaji. Sasa nadhani tunaanza rasmi maisha yetu. Karibu sasa ufurahie hizi raha ambazo nilikuwa nimeziandaa kwa ajili ya mke ambaye nitamuoa. Mara gani hizo? Wait and see. Kwanza ngoja nikapike, sitaki wapike wale mabulldozer wale. Wasikusababishie mke wangu utapike kama mchana. Basi Mzidole alisema vile, jamani. Nikasema hapana, nitaenda tu kupika mimi. No, tulia. Tulia mimi nipike. Jamani, mimi ndio mwanamke na jukumu la kufanya hivyo. Yaani mimi ni careful upike jamani, si nitaonekana kama nakupelekesha. Nani huyo atasema hivyo? Tulia mama, usipate pressure, usipate pressure na maneno ya watu. Mimi mbona nipikaga hapa kila siku? Au sababu ya hao kina dada Mayasa? Hapana, naomba tu nipike. Okay, ukitaka kwanza kupika utaniita nikusaidie. Sawa, ngoja nikajue basi nitapika nini kwanza. Poa, utanishtua. Basi nilitoka nje nikaelekea jikoni. Bahati nzuri nikakuta mama mkwe naye yupo huko huko. Afadhali mama nimekuta huko. Kuna nini tena? Anataka nikwambie tu taarifa za hospitali. Ehe. Nimekuta na ujauzito. Hongera sana mwanangu. Ujauzito una muda gani? Kama mwezi mama. Jamani. Sisemi sana, haya hongera tu. Nadhani sasa kila kitu kipo sawa. Ndio mama.
Basi sawa mwanangu. Alafu mama anataka kupika, sijui hata tupike nini. Hapo na mimi hata sielewi. Utakachoona chochote tu mwanangu upike tu. Sawa mama. Basi mama mkwe aliondoka, nikafungua friji, sijui hata nipike nini. Nilikagua pale, nikaamua nipike wali nyama. Hivyo nikabandika nyama jikoni na Mzidole akaa amekuja bwana. Tukawa tunaandaa pale mapishi huku tunapiga story. Mara alikuja Aisha na kusema kwamba Mzidole nakuomba mara moja. Mzidole akauliza kuna issue gani? Akasema njoo tu utajua. Akasema poa nakuja. Aliniaga na kwenda. Mimi niliendelea na kazi zangu, mara nashangaa narudi wote. Alafu ni kama Aisha ni kafura kwa hasira sana. Mzidole akasema nisikize Aisha, kama nilivyowahi kukuambia na kuendelea kukuambia, siwezi kuwa na wewe tena. Sihitaji kabisa drama zako. Nimeoa. Mke wangu nadhani hapo namuona. Kama labda utambulisho haukuelewa hivyo niache kabisa. Acha mawazo yote kuhusu mimi. Mke wangu, naomba ujinga wote atakaokuambia au atakaofanya udada upuuze. Nikauliza kwani kuna nini jamani? Niliuliza, Aisha alisonya tu na kuondoka. Kimetokea nini kwani? Ananiita kuniambia upuuzi tu, sijui ana akili gani udada. Achana naye bwana. Alafu kwani anaondoka lini? Nimemuuliza hivyo, anasema ya kwamba anapanga kufanya surprise, yani akafanya surprise kwao maana hawajui kama kashafika Tanzania. Hivyo anaenda wiki ijayo. Natamani aondoke tu. Haya, wasiwaze sana, mimi sitakuwa na shida naye, maana pia ni mgeni wa wifi yani. Hana ugeni wowote ule, aende tu. Basi mume wangu, tusahau kuhusu hayo, tupike tu. Jamani, umeniita mume wako? Ndio, au ni vibaya? Kwako wewe hilo lilikuwa ni gumu sana kulisema, alafu ujue roho yangu inaniuma sana kukuoa bila mahali, alafu nataka nipeleke barua rasmi nikuoe tena bonge moja la harusi. Bwana, haina haja, ndoa ishapita tayari, hizo mahali achana nazo. Ila ujue tunapaswa kufanya sherehe tu. Umeelewa eh? Kwa hiyo nitawaambia mama kuhusu hilo. Tu celebrate kidogo. Sawa, hamna shida. Basi bwana, tulipika tukamaliza, tukaandaa pale mezani na kuanza kula. Mama mkwe alipomaliza kula akasifia chakula. Wifi Mayasa akadakia na kusema ya kwamba wengine si hawajui kupika. Mama akasema, wengine tena kina nani? Mama bwana, achana na dada Mayasa hapo. Akili yake yani yote inafanana na huyu rafiki yake, wamekaa kiasira hasira tu. Dada mtu akasema, Mzidole, hebu kuwa na heshima. Kuwa na heshima, umesikia? Kwa huyu paka wako ndo unaniletea mdomo mdomo, au sio? Dada, mimi nakuheshimu sana. Ila unapoendelea sasa nitakushushia heshima. Mke wangu naomba heshimike please. Basi mama mkwe akasema, hebu mimi sitaki makelele bwana. Naomba nijue nini shida hapa, eh? Kama kuna kitu nafichwa niambiwe. Mama, kilichopo ni huyu dada Mayasa na rafiki yake wananiletea habari ambazo mimi sizielewi. Sasa mimi niwaambie tu, kwa sasa sitaki mambo yao. Nina mke, hivyo sitaki kugombanishwa na mke wangu kwa mambo yao ya ajabu ajabu kabisa. Mayasa, sipendi kabisa hii tabia Mayasa. Huyu binti ni mke wa mdogo wako. Sitaki kabisa tabia za ajabu ajabu. Na wewe Aisha, kama ilishindikana kuwa naye, na kuomba basi ukae hapa kwa adabu. Sitaki ugomvi kwenye familia yangu. Kaa hapa kwa utulivu kwa rafiki yako, ila masuala mengine sitaki yajitokeze. Mama mkwe alisema, nikasema yes mama mkwe, hapa nimepata. Baada ya mama mkwe kusema hivyo tu, Aisha alinyanyuka na kuondoka bwana. Baada ya kuondoka, mama akasema ya kwamba kwa hiyo huyu ndo alitaka awe mkwe wangu kabisa kwa tabia zake za ajabu ajabu. Namwambia ukweli wake alafu anasusa na kuondoka. Kweli hiyo ni heshima jamani? Mayasa, hebu wewe pamoja na rafiki yako sipendi tabia za ajabu ajabu. Na pia jitafakari. Kama mdogo wako aliwahi kuingilia mahusiano yako, basi wewe unaweza ukafanya hivyo. Lakini naamini hajawahi. Kwa hiyo naomba umheshimu na urudishe heshima kwa mtu. Mimi silei maradhi kama haya. Basi Mayasa akasema kwamba mama, yani sijui wewe umekuaje mama. Sasa mimi nimefanyaje mama? Aisha mwenyewe si ndio anampenda Mzidole na mimi ni rafiki kwake. Mimi naujua ukweli kwamba ulitaka nimpuuzie na wakati nafahamu kabisa namaanisha. Kosa langu sasa ni kumsupport ama? Sasa kama unajiona wewe ni rafiki yake wa dhati, inabidi umuelekeze jinsi ya kukubaliana na ukweli. Akae hapa kama rafiki na sitaki habari zingine. Mama alivyoongea hivyo akasema kwamba kwanza kesho kutwa bwana tu anaondoka zake.
Isijeonekana na wabana sana hapa watu. Mama akasema mimi sijakataa kukaa hapa, ila sitaki hizo habari. Mwenzenu ni mjamzito, hivyo yani kwanza hahitaji heka heka zozote, hata za maneno maneno hahitaji. Wifi akasema, he, mjamzito? Mama akajibu ndio. Akasema, haya hongera zenu. Wifi alisema hivyo na kuondoka. Tulitoa vyombo na kwenda chumbani kwa ajili ya kulala. Asubuhi kulipokucha nilikuwa najisikia vibaya, hivyo hata sikuenda chuo. Leticia akawa sasa amenitafuta na kuniuliza mbona sijatokea chuo? Nikamwambia najisikia vibaya tu, nitakuja huko kesho. Akasema pole sana. Alafu Diki alinicheki bwana. Yaani mimi ananisumbua sana bwana, mjibu basi kwa umeolewa maana mimi aniamini. Nikasema achana naye bwana, kama amini basi mimi sitaki shida. Akasema wewe mtafute bwana tu mjibu, kwani shida nini hapo sasa? Nikasema haya atamtafuta. Akasema haya sawa, kesho uje basi maana unajua nimepoza sana leo ila ndo narudi nyumbani. Nikasema haya nitakuja mama yangu, ngoja na mimi basi nimtafute Mzidole, nataka nimuombe. Nikamsalimia mama mara moja. Akasema poa, ila kama vipi basi nipitie kwa mama yako hapo tupige story mbili tatu. Nikasema wewe na unapenda umbea wewe. Haya wewe pitia tu utanikuta. Basi akasema sawa. Nilimwomba Mzidole niende kwa mama mara moja, nikamsalimie, pia nikampe taarifa kuwa mimi mjamzito. Mzidole alinikubalia, hivyo nilimuaga mama mkwe na kwenda kwetu. Mama alifurahi sana kuniona, utasema yani hajaniona siku nyingi. Nikampa ile taarifa kuwa mimi mjamzito. Akasema hongera mwanangu, ila sasa inabidi usijiwaze tu wewe peke yako. Tambua kuna kiumbe kinakuja duniani na muhimili wake mkubwa ni wewe. Wewe ndio utamjengea aishi maisha gani. Sasa kwa hizi habari zako za kutokumkubali baba yake utasababisha huyo mtoto mlee mwenyewe. Mama, kwa sasa mimi niko sawa na mume wangu, nimekubaliana na ukweli. Huenda safari yangu ya mapenzi ilitakiwa ianze kwa staili hii na naamini huko mbele itakuwa nzuri. Sawa mwanangu, mimi nimefurahi kusikia hivyo. Mama, alafu nahisi kutakuwa na sherehe ya harusi yetu. Hao, lini? Sijajua, ila Mzidole alizungumzia tu, bado hatujapanga. Haya, andaeni tu tusherehekee. Haya mama. Basi tuendelea kupiga story pale na mama mpaka Leticia alivyokuja. Mzidole alinitafuta na kuniuliza kama nimeshatoka kwa mama. Nikamwambia bado. Akaniambia nimsubiri. Hivyo na yeye pia alikuja. Tukapika chakula cha usiku na kula pale pale kwa mama, ndo tukaondoka. Sasa baadaye Leticia alinitafuta na kuniuliza mbona siku hizi ni kama niko comfortable sana na Mzidole? Yaani kiasi kwamba yani anajionea maajabu au ni kwa sababu tulikuwa kwa mama? Mbona tukiwa naye wakati tunaenda au kurudi chuo na kuaga ni kivuruge sana juu ya Mzidole? Nikamjibu wala sio sababu ya mama, nimeamua sasa kutuliza roho tu. Kifupi sina tatizo kabisa ni. Yaani kwa sasa hapa ninavyokuambia niko na ujauzito wake. Akasema we una siku ngapi? Nikamwambia sio siku, ni mwezi hivi naona. Akasema makubwa. Si ulisema ulali naye wewe eh? Kila mtu na chumba chake ama? Nikasema bidada, sio kila kitu ujue. Akasema basi haina shida mama. Hata hivyo sio mbaya. Nikasema sawa kipenzi. Basi niliandaliwa pale sherehe ya ndoa yetu pale. Maandalizi yalipotimia ikafanyika sherehe, yani ifanyika sherehe mwezi mmoja mbele. Tulialika ndugu jamaa na marafiki, yani hata wale ambao hawakuwa wanajua kuhusu ndoa yetu ndio wakajua sasa. Baada ya mama na mama mkwe kualika nini, mama mwingine akaendelea. Wifi Mayasa yeye aliendelea kuwa na visirani vyake na shoga yake Aisha. Wakaniambia eti nitaona. Sikujua nitaona nini. Niliamua kuwapotezea bwana. Yaani wifi hata sherehe hakuhudhuria, aliondoka zake tu na shoga yake kwa Arusha. Hivyo sisi tukasherehekea na ikafaana tu. Baba mkwe naye alitupongeza na kutuambia kwamba atatutumia zawadi yake. Baada ya sherehe tulipata wiki moja kupumzika kama honeymoon hivi. Tuliporudi nyumbani tukaanza kufungua zawadi bwana, ambazo tuliziacha, ambazo tulikuwa tujazifungua wakati tupo honeymoon. Maana tukasikia hodi. Kwa kuwa sasa mama mkwe alikuwa hayupo kwa muda huo, nikaamua niende mimi nikafungue. Maana nilihisi mtu katuletea chakula, maana tulioda chakula. Ila nilikuta ni mdada tu yupo na mtoto mdogo hivi, umri wa kadiria ni miaka kama miwili hivi. Nikamkaribisha, nikamsalimia, kisha akaniuliza mume wako yupo? Nikasema ndio, yupo chumbani. Akasema oh, kama utajali naomba uniitie, samahani kwa usumbufu. Nikasema sawa. Basi nilienda kumuita Mzidole, tukaongozana kuja sitting room. Mzidole alipomwona yule dada alishtuka sana. Yule dada akaanza kumpa hongera za kuoa na pia ameshangaa kwa nini hajamwalika, maana alikuwa amemwandalia zawadi.
Mzidole muda huo bado alikuwa hajajibu chochote. Yule dada alizidi kutoa maelezo akasema, nimekuletea zawadi yako, itakufaa wewe na mkeo. Kwenye nyumba huwa kuna mke na mme ambao kwa hakika huwa wanatarajia sana au wanapenda familia yao iwe na matunda ya mtoto au watoto. Basi kwa kuanzia, naombeni mumpokee huyu mkisubiria na wadogo zake. Alisema akimaanisha yule mtoto aliyekuja naye. Nilipigwa na butwaa maana mimi sijui ni kipi kinaendelea. Huku mume wangu yupo tu kimya. Nikaamua kuuliza kwamba kuna nini kinaendelea, kwani unaweza kuniambia dada? Yule dada akasema, mimi nimeleta tu zawadi. Nikasema mtoto? Akasema ndio. Nikauliza kivipi? Hebu naomba basi ufafanue. Akasema huyu mtoto wa Mzidole. Nikasema nini? Akasema ndio. Nikasema jamani. Basi nilienda nikamchukua yule mtoto na kumbeba. Nikauliza anaitwa nani? Yule dada akajibu anaitwa Mayasa. Mzidole bado alikuwa kimya tu, yani hajibu chochote, yani kama kapigwa ganzi ya mdomo. Na nikashangaa mtoto anaitwa jina kama la wifi Mayasa. Sasa nikamwambia dada ya kwamba sawa, asante kwa kumleta. Akasema haya, acha mimi niende. Nikasema mbona unawahi hivyo? Akasema kuna mahali naenda. Nikamwambia karibu tena. Basi yule dada aliaga, alimwaga mtoto. Mtoto naye hata hakuonyesha ana mpango wa kumlilia. Mimi nikaamua nimweke mtoto kwenye sofa, nimfungulie mlango aondoke. Moyoni nilikuwa naumia vibaya sana kwamba yule mtoto ni wa Mayasa ama mbona ndoa naianza kwa matatizo hivyo? Eti naletewa zawadi ya mtoto. Mzidole mbona hata hajawahi kuniambia chochote kuhusiana na kuwa na mtoto? Sasa nikamfungulia mlango yule dada akaondoka. Tena nilimuaga kwa tabasamu la kufa mtu. Nilipofungua mlango tu na kugeuza sura, ambapo sasa alikuwepo mume wangu, nilikuwa nimeshabadilika. Nikawa yani nina hasira balaa. Muda huo yule mtoto alishashuka kwenye sofa kamfuata babake. Mimi niliwapita tu nikaelekea chumbani na ngoja tu aje kuniuliza, maana naweza nikamtandika ngumi ya shingo hapa. Haikupita muda Mzidole akaa sasa ameingia mle chumbani na kuniomba tuongee. Nikamwambia naomba niache kwanza. Mimi nilikuwa nimeshavurugwa, alafu sijui ni kipi kinanipanikisha. Mlinzi alikuja kugonga hodi na kutuambia kwamba kuna mtu wa delivery ametuletea chakula. Nikaenda kupokea, nikampatia na mlinzi cha kwake pale, kisha nikaandaa chetu tukawa tunakula. Tena mimi nilikuwa ninakula na yule mtoto. Kenyeka alikuwa kapole tu. Muda huo sasa nisitaki kuongea kitu na Mzidole. Baada ya kumaliza kula, nikatoka nje nikampigia mama mkwe nikamuuliza kama yuko sehemu nzuri tuongee. Aliniambia nisubirie kidogo. Baada kama dakika kadhaa atanipigia. Basi kweli alinipigia, nilianza kulia, akaniuliza una shida gani? Nilishindwa kuongea nikakata simu, maana hata sikujua hata nataka kuongea nini. Mama mkwe akawa anapiga tena. Niliacha kupokea, sijui hata nimshtakie ama vipi. Ila nimshtakie nini wakati atakuwa anajua. Nikawaza nifanyeje, nikaamua rudi ndani. Nikasikia Mzidole anaongea na simu na mama yake akiomba kwamba akifika nyumbani ataongea naye. Nikaingia chumbani, yule mtoto akasema mama nataka kuoga. Nishindwa kataa, kwanza mtoto hana kosa, siwezi kumchukia. Nikamwambia sawa, njoo uvue nguo ukaoge. Basi nilimchukua nikaenda naye bafuni nikamwogesha. Sasa shida ilikuwa ni hana nguo. Mama kaja na nguo moja tu aliyovaa. Basi nikaamua nimvalishe kitopu changu pale cha Brazil na kanga nini. Nikakumbuka pale mtaani kuna mkaka huwa anauzaga nguo za watoto. Nikaamua niende nikamnunulie nguo hata mbili tatu nini. Muuzaji akaniambia kwamba anauza 5,000 zingine 8,000. Nikaamua nichukue tu vigauni vya 5,000 pale nini vitatu. Nikaenda duka lingine nikamnunulia chupi tatu, nikarudi nyumbani. Nikamvalisha gauni mojawapo na kichupi, mtoto akalala. Sasa nikatoka nje nikaenda kuongea na mlinzi. Mama mkwe akawa amerudi. Mlinzi akamfungulia geti. Kisha mama mkwe aliposhuka tu akanambia twende, akamuita na Mzidole. Mama mkwe akauliza kwamba haya mwanangu, hebu naombeni mniambie kuna nini? Maana Tausi umenipigia unalia. Shida nini? Na wewe Mzidole, nakutafuta nijue kuna tatizo gani, lakini ndio hivyo. Mbona mkeo nampigia simu analia tu? Anakata simu, nampigia tena apokee. Hebu naomba mniambie kuna nini? Nilimjibu ya kwamba mama, mimi yani sijui chochote, kwa hiyo siwezi kuelezea vizuri, naomba Mzidole aelezee. Mama akasema, niambie kuna shida gani? Mama, kikweli jambo hili mimi hata sikulitarajia. Kuna mtoto hapa inasemekana ni wa kwangu. Anasemekana au ni wa kwako kweli? Mbona hata hujasema lolote lile kama kweli hauna hakika naye?
Wewe Mzidole, hebu naomba tueleze vizuri. Na huyo mtoto yuko wapi kwanza? Yupo chumbani amelala. Hebu kamlete, mbona haya mambo ya ajabu sana eh? Kama angalie kama ameamka, uje naye ama umlete hivyo hivyo. Basi mama mkwe aliniagiza, nikaamua niende chumbani. Nilimkuta yule mtoto kaamka na kashika lile gauni lake. Sijui alitaka alivae tena. Nikamwambia umeamka toto. Alinijibu japo alikuwa anaongea kitoto, lakini nilimuelewa kuwa anamtaka dada Pendo na anataka avae lile gauni. Sasa sikujua huyo Pendo ni nani. Nikamwambia atakuja, ila ile gauni aliache maana ni chafu. Nikalichukua sasa likaanguka bwana. Ile kuanguka kakaratasi kakawa kametoka, maana ile gauni lilikuwa lina mfuko kwa mbele. Nikaokota ile karatasi na kulikuta lina maandishi. Nikaamua kusoma bwana. Ile karatasi iliandikwa ya kwamba hello Tausi, huu ni ujumbe wako. Huu ni mwanangu mpenzi, damu ya mwanaume wangu nimpendaye sana, na kuomba umtunze na kumlea vizuri kama mama yake, maana nilitafuta zawadi ya kuwapatia ila nimekoswa. Naamini hiyo itafaa. By Aisha. Msikilizaji, nilishangaa Aisha huyu huyu nemjua ambaye ni rafiki yake wifi au yule dada alomleta mtoto naye anaitwa Aisha. Niliamua kutoka na lile karatasi na yule mtoto. Nilikuta mama mkwe anamuuliza Mzidole ya kwamba mtoto umezaa na nani eh? Na kwa nini hujawahi kusema? Mimi nilimjibu ya kwamba amezaa na Aisha mama. Nilimjibu mama huku machozi yakinilengalenga. Mama mkwe akauliza Aisha gani? Nikasema mama, hata mimi sijui, nimekuta barua hii hapa. Nilimpeleka karatasi asome. Akawa ameisoma kisha akauliza kwamba huyo Aisha ni nani? Hebu naomba basi unielezee wewe Mzidole, sitaki ujinga hapa mimi. Mama, kikweli mimi sijui niseme nini, sijui jinsi ya kuelezea nikaeleweka, lakini ukweli ni kwamba sina uhakika kuwa huyu mtoto ni wangu. Na hiyo yote ndio sababu mimi sijawahi sema hapa nyumbani, japo dada Mayasa anajua kuhusiana na huyu mtoto. Sasa kivipi sasa? Hebu naomba usinichanganye wewe. Hebu elezea jambo basi lieleweke hapa vizuri. Wewe na Aisha ilikuwaje na huyu mtoto na miaka yote hiyo ulikuwa wapi kusema? Eh? Na unajua jinsi tunasumbuana na huyu Aisha. Ila ukaamua kukaa kimya mpaka leo hii. Mama, kikweli kabisa mama, mimi na Aisha hatujawahi kuwa wapenzi mama. Ila ilitokea mistake tu, yani ni kama tulijaribu tu kuingia kwenye mahusiano ila ilishindikana baada ya mimi kuona hatuendani mama. Tulikaa miezi mitatu tu tukashindwa elewana, hivyo mimi nikamwambia tuishie pale. Akanielewa, lakini sasa baada ya miezi miwili akaniambia kuwa na ujauzito wangu na nataka turudishe uhusiano wetu kwa ajili ya mtoto wetu. Mimi nikamwambia mimi siwezi, ila nipo tayari kuwa responsible na huo ujauzito. Akawa hataki. Akaamua kae kimya. Baada ya mwezi mmoja tena akaniambia kuwa ujauzito sio wa kwangu, hivyo niendelee na maisha yangu. Mimi nikakubali, na ndio nashangaa leo eti mtoto kuletwa hapo wakati alisema kwamba mimi sihusiki naye mama. Na mara nyingi amekuwa akinisumbua sana kuhusu kwamba ni mahusiano, lakini mimi sikuwahi kubadili msimamo wangu kuwa siwezi kuwa naye. Leo akawa amenitumia SMS kuwa kuna zawadi yangu inakuja. Ndio kidogo huyo mtoto akaletwa, ikabidi sasa mimi nimtafute tena nimuulize kwamba yeye ndio amehusika kuleta mtoto. Maana hata mtoto mwenyewe mimi sikuwahi mjua vizuri na sikuwahi hata kumfuatilia, maana mimi niliambiwa tu sio wa kwangu. Hivi Tausi mwanangu, wewe unaelewa anachoelezea huyu? Mama, mimi sielewi chochote. Sasa naomba sasa hivi mtafute huyo Aisha na Mayasa. Maana najua watakuwa wapo wote sasa hivi na watakuwa wamehusika na huu ujinga wa leo, pumbavu kabisa. Na wataka kabla hata hii siku haijaisha. Maana sielewi huu ujinga unaoelezea hapa. Sitaki fujo nyumbani kwangu wewe. Kama huyu ni wako au sio wako tutajua hapo hapo hospitali. Kwanza hospitali DNA zipo bwana. Sitaki mvurugano kwenye hii ndoa kabisa. Mama mkwe aliongea kwa hasira sana. Mama mkwe akaniambia hata nisipaniki, ukweli utafahamika tu. Walipotafutwa Aisha na Wifi wakawa hawapatikani. Yaani ni kama hivyo walifahamu watatafutwa, na hisi walikuwa offline makusudi. Na yule mtoto alianza kulilia watu wa kwao. Hivyo tukawa sasa tunamdanganya danganya ili anyamaze. Hatimaye jua lilizama, hivyo hatukuwa na budi kulala na yule mtoto, kisha tutafahamu kesho itakuwaje, huku tukiendelea kuwatafuta Wifi na shoga yake. Mama mkwe alioda chakula cha usiku tu, maana hakuna ambaye alikuwa na mudi ya kupika. Usiku ulipoingia nilimbembeza yule mtoto mpaka kalala, na mimi ndipo nikalala. Asubuhi niliwahi kuamka nikaenda kufanya usafi na kuandaa chai, maana mimba yangu ilikuwa inanitia njaa sana. Niliandaa pale mezani mimi na kaka zangu jikoni na kunywa. Mara Mzidole akawa ameingia jikoni. Akasema, za asubuhi mke wangu.
Nilikaa kimya. Tausi, nakusalimia mke wangu. Naomba uniache. Da, mke wangu. Ese, kama tatizo ni huyu mtoto, ni swala la muda tu ataenda kwa mamake. Hata kama atakuwa ni wangu. Naomba uwe pamoja basi na mimi. Niwe pamoja na wewe kwenye nini? Yaani mimi nichukie huyu mtoto kuwa hapa kwa msingi ipi yani? Wewe mambo yako mwenyewe maliza mwenyewe, usinihusishe. Mlipoanza mahusiano sikuwepo na mpaka mnapata mtoto sikuwepo. Hivyo mambo yako maliza mwenyewe. Basi nilisikia Mayasa analia huko chumbani, hivyo nilienda. Nikampetipeti maana bado alikuwa na hasira za kilio cha jana yake akililia watu wa kwao. Nilipomdanganya danganya pale akawa ametulia. Nilimwandaa aje kunywa chai, nilikuta Mzidole upo mezani ila hanywi chai. Mimi sikumuuliza, nikampatia Mayasa chai akawa anakunywa. Mama mkwe akawa ameamka. Tulisalimiana pale, kisha akamuuliza Mzidole ya kwamba we vipi kazini, mbona kama bado haujajiandaa na muda unakimbia? Leo sijisikii kwenda kazini, nishatoa taarifa kuwa naumwa hivyo nina ruhusa. Ah, pole sana. Huu wote ni ujinga wako mwenyewe. Na baba yenu niliongea naye anataka kuongea na ninyi. Ngoja nimpigie tu. Mama mkwe alimpigia mmewe, akaanza kuongea na Mzidole, akamuuliza hiyo issue ipoje. Maana mkewe amemwambia kwamba anataka, yaani amemwambia juujuu tu, kwa hiyo anataka kujua ukweli ni upi. Mzidole akasema ni vile vile tu alivyohadithiwa na mama, hakuna kingine zaidi. Akasema sasa watafuatilia kujua ukweli halisi. Baba mkwe akaongea na mimi pia, akanitaka niwe mtulivu, nisiwe na wasiwasi, watalimaliza ile swala. Ila yeye kama baba mwenye mji akatutaka twende kwa mwenyekiti wa mtaa kutoa taarifa, ikiwezekana na polisi, kusema tumetelekezewa mtoto, kisha tutafuatilia na lazima twende mpaka kwa wazazi wa Aisha kujua ukweli na kulimaliza lile swala. Basi tulifanya kama alivyoshauri baba mkwe. Ilipita siku tatu tukiwa hatujapata mwafaka wowote, maana sio Aisha wala Wifi Mayasa ambaye alikuwa anapatikana. Alafu kibaya zaidi huko Arusha kwa kina Aisha hakuna ambaye alikuwa anapajua zaidi ya Wifi Mayasa tu. Nimhadithia na mama yangu naye pia akaniambia nitulie tu, wala hamna issue kubwa hapo. Huyo Aisha aendelee tu kutapatapa, ila mimi ni mke, hivyo nisimkasirikie mume wangu. Basi nikaamua nimsikilize mama, nikamfuata Mzidole na kumwambia kwamba hivi mume wangu, hakuna namna yoyote ile ya kuweza kumpata Aisha au mtu yoyote wa karibu ili asaidie ile swala liwe jepesi. Mzidole alishangaa kwanza, maana siku tatu sasa nilikuwa sipo tayari kujadili chochote kile na yeye. Ila sasa nimemuongelesha mimi mwenyewe. Mke wangu, kikweli sijawahi kufikiria haya. Mtu wa karibu na Aisha ambaye niliwahi kuwa naye karibu japo sio sana, ni ndugu yake mmoja hivi, ni binamu yake. Kipindi cha nyuma ndio naye alikuwa anahusika sana kutuweka sawa mimi na Aisha. Ila nilishapoteza namba yake muda mrefu sana. Na hata sipakumbuki vizuri, maana aliwahi niitaga mpaka kwake. Labda tu iwe vizuri awe hajahama, nitajaribu kwenda, huenda nitampata. Aisee, umenifumbua kitu kizuri sana. Yaani nimemkumbuka Fatuma aisee, anaweza nisaidia hili. Lakini kupakumbuka anapokaa, Mungu anisaidie tu. Na itabidi nikaongee naye kwa makini, asije shindwa nisaidia, maana yule ni ndugu yake. Anaweza kuwa upande wake au ni ujinga anaofanya ndugu yake ni sawa tu. Kama ndugu yangu anakuwa upande wa yule kichaa, hata Fatuma sidhani kama atashindwa kuwa upande wake pia. Sasa kwa nini uwaze tena sijui atakubali sijui vipi? We hangaikia kwanza namna ya kumpata, umuelezee kama atakuwa hajataka kusudia basi ni yeye mwenyewe na roho yake. Basi mke wangu, naomba nikajaribu hata sasa hivi. Poa, nenda. Asante mke wangu, at least basi muongea na jambo lako limeleta faida. Hivi ndivyo nilimaanisha kusema naomba wewe pamoja na mimi. Najua nimekosea sana mke wangu, ila bado nahitaji sana msaada wako niweze kurekebisha makosa yangu. Wala usijali. Mzidole alijiandaa na kuondoka. Baadaye sana akaniambia kuwa amefanikiwa kumpata huyo mtu na amemuomba aje naye nyumbani, kuna jambo ongee. Hivyo imekuwa bahati ni weekend, amekubali waje maana ana muda. Nikamwambia hamna shida, sie tupo atatukuta. Basi alikuja na huyo dada ambaye ni Fatuma. Alishangaa kumuona Mayasa mtoto wa Aisha pale. Mzidole akamwambia ndicho alichomuitia. Akamuelezea jinsi mtoto alivyoachwa pale. Yeye akasema hajawasiliana na Aisha muda tu na hajui lolote na hajasikia chochote kuhusu huko kwao Arusha juu ya mtoto. Akaamua muulize mama yake Aisha na kumuulizia Aisha. Mama Aisha akamjibu kuwa ya kwamba Aisha yupo da huko huko. Fatuma akasema, amekuja kutembea ama? Akajibu, ndio, anafuatilia na masuala yake ya kazi na rafiki yake.
Fatuma akasema, oh kumbe basi mwenzio simpate hata kidogo. Mayasa jambo lakini. Akasema jambo, sasa hivi ana namba nyingine labda ndio maana umpate. Na Mayasa jambo yuko huko huko Dana mwenyewe na mama yake. Fatuma akasema, kweli anti. Maana huko kuna jambo limetokea hapa, yani hata sielewi, yani sielewi hata Aisha na akili gani. Mama akauliza jambo gani hilo? Fatuma akasema Aisha katelekeza mtoto kwa watu, na leo hii ni siku ya tatu. Mama akasema katelekeza mtoto wapi? Mbona mimi mtoto ananiambia yupo naye? Maana wameenda na Pendo pia amsaidie. Fatuma akasema anti, mimi ndio nakwambia sasa. Tena huyo Pendo ndio kashiriki kumleta mtoto kwa watu. Yaani Aisha ana mambo ajabu sana sana. Kamwacha mtoto kwenye familia ya watu akidai eti ndio kwa babake. Na huyo kijana naye yupo kwenye sintofahamu, maana yeye alishaambiwa mimba sio ya kwake na kuwahi kumfuatilia wala kumsumbua Aisha kwa lolote lile, lakini leo hii eti analeta mtoto ili akosanishe watu. Sasa wao shida yao wakutane na nyie muongee mjue kabisa mtoto yupo wapi, utata uishe. Mama akasema, jamani jamani jamani, huyu mtoto mbona haya mambo ni mapya mwanangu. Hebu naomba niongee na anko wako alafu tujue tunadili vipi. Pia naomba uniunganishe na hiyo familia. Fatuma akasema sawa anti, ndio nipo hapa hapa, uongee na mama mwenye mji. Yule mama akasema sawa. Sasa Fatuma alimpatia simu mama mkwe, wakawa wameongea vizuri, akaomba samahani pale na kumwambia kuwa kesho asubuhi atamtafuta kujua wafanyaje, anataka ampe taarifa mmewe. Basi bwana, asubuhi iliyofuata mama Aisha alimtafuta mama, maana walibadilishana namba. Akasema ameshaongea na mume wake na wameshamtafuta Aisha, hivyo watakuja Dar waongee kila kitu. Na kwa kuwa sasa Aisha yupo Dar, ameambiwa asiende popote, wao wanakuja awaelezee vizuri huo ujinga aliofanya. Sasa pale kidogo roho zetu zilipata amani, maana ilikuwa inaogopesha kukaa na yule mtoto pasipo kupata maelewano, na huko kwao wanaweza pata tatizo ikawa balaa. Sasa baada ya siku mbili wazazi wake Aisha walikuja Dar, tukawapokea na kuweka kikao. Aisha naye aliamrishwa aje. Alikuja na Wifi Mayasa pamoja na yule dada alomleta mtoto. Pia tukampigia baba mkwe video call afuatilie kile kikao jinsi ambavyo kinaendelea. Akaulizwa sababu ya yeye kufanya vile, ikiwa wao wazazi hawajui lolote, baba yule mtoto ni nani, vyote ajibu, maana wao wanamjua mtu mwingine ambaye yeye aliwaletea tangu yuko mjamzito. Basi Aisha akaanza kubwabwaja pale kuwa yule mtoto babake halisi ni Mzidole, ila alipata hasira tu kuona Mzidole hamtaki, ndio sababu akaamua mtoto wake awe wa baba mwingine ambaye kwa wakati huo alikuwa anampenda sana. Akaulizwa sasa iweje tena aje leo hii kubadili mawazo au shida yake amharibie mwenzie ndoa yake? Sasa baba mkwe akasema ipimwe DNA kujua ukweli ni upi, na ikionekana mtoto wa Mzidole basi atakubalika hapo hapo nyumbani, na huyo baba mwingine aambiwe ukweli, maana hataki tena malumbano mbele ya safari. Basi kikao kikavunjwa hapo hapo, kafanyika utaratibu wa kwenda kupima DNA ya mtoto pamoja na Mzidole, kisha tukasubiria majibu yatakuwaje. Baada ya siku kadhaa majibu yakawa tayari bwana. Mzidole alipoa sana ile siku. Akaniambia, mke wangu, leo ndio siku ya kufuata majibu ya vipimo vya DNA, kwa hiyo hata sielewi itakuwaje. Yaani itakuwaje, yani kivipi? Mtoto akiwa kwangu matatizo yataendelea tu. Kwa hiyo najuta sana kuwahi kuwa na ukaribu na Aisha kwa kweli. Usijali mume wangu, kama ni mwanao acha awe mwanangu, hauna sababu ya kujuta kabisa. Hata mtoto akibidi aishi hapa hapa tu, hakuna chochote kile kibaya kitatokea. Mimi nitakuwa mama yake mzuri kabisa. Aisha lengo lake ni kuharibu tu, lakini sisi kwa kuwa tunajua nia yake, basi hatupaswi kumpatia nafasi. Pale anapotegemea kuwa hatutokuwa sawa, basi tumshangaze. Asante mke wangu, naamini hili swala limekuja wakati mzuri. Ingekuwa kipindi kile tumetoka kuoana na vile visirani ulivyokuwa navyo, usingenielewa hata kidogo. Usiwaze bwana, wewe wahi hospitali kwanza. Haya mke wangu, baki salama. Asante mume wangu. Basi walienda kufuata majibu hospitali, mimi nikabaki mimi na mlinzi tu hapo nyumbani. Baada ya muda wakawa wamerudi kundi zima wakiwemo na familia ya Aisha. Mzidole alipitiliza chumbani, kabidi nimfuate kumuuliza imekuwaje huko watokako. Nilimkuta kitandani tu kajinamia. Mume wangu, vipi uko hospitali? Mbona kama uko sawa? Ni kweli mke wangu sipo sawa, sijui hata kwa nini majibu yamekuja 99.9% ya vinasaba vyangu na Mayasa vinafanana. Yaani ni kwamba ule mtoto ni wa kwangu kabisa. Mao, jambo jema mume wangu, watoto ni baraka. Kwa nini sasa upo sawa? Najiuliza huyu mwanamke ana akili gani kufanya huu upuuzi, eh? Aliniambia mtoto sio wa kwangu makusudi kabisa. Eh? Kwa hiyo alifanya hivyo makusudi ili yani kwamba mimi nipoteze damu yangu. Ama afu kibaya zaidi, kaona kwa sasa na maisha yangu Anamleta tena mtoto aniharibie makusudi. Mume wangu jamani, wewe msamehe bure tu. Nisamehe mke wangu, niliwahi, unajua mimi niliwahi kupindisha ukweli kuhusu mimi na Aisha na kukuaminisha kuwa sina na wala sijawahi kuwa na uhusiano naye. Sasa hayo hayana mashiko kwangu baby. Kumbuka mimi nilichokuambia asubuhi kuwa hata akiwa mtoto wako kweli basi atakuwa yupo sehemu salama. Mimi nitakuwa mama kwake. Sasa mke wangu, ngoja basi nikatoe tamko huko nje. Sawa, twende. Basi tulitoka nje, Mzidole akasema kuwa yupo tayari kuanza kuwa na majukumu na Mayasa. Tena wamwache hapo kabisa kwa sababu kashafika. Bibi yake yupo, mama yake yupo ambaye ndo mimi. Ila tu huyo baba mwingine anatakiwa aujue ukweli, hataki kusumbuana na mtu yote kuhusiana na mtoto tena. Ikibidi huyo baba mwingine akutanishwe, yani akutanishwe naye athibitishe kuwa kila kitu kimekuwa solved. Hivyo kina Aisha ikabidi waondoke tu. Kama walipanga sisi tugombane, ikawa imekula kwao. Wifi naye alivyo na hasira, akaamua ahame nyumba, akaenda kupanga, maana wazazi wake walimsema sana kushirikiana na shoga yake kwenye mambo ya ujinga. Basi tulitafuta mfanyakazi wa kuweza kusaidia kazi, maana mimi mimba ilianza kuniendesha kidogo. Maisha yalikuwa ni safi tu. Sikutaka kuwa na mawazo ya kitoto tena. Nishajipatia mume nitulie. Ilipita wiki mbili tangu tuanze kukaa na Mayasa mdogo. Akamekuja wifi Mayasa. Alinikuta mimi pamoja na mdada wetu wa kazi anaitwa Felista. Akaniambia kuwa amekuja kumchukua mtoto wakakae naye weekend afu, yani wakakae naye weekend watamrudisha Jumapili. Maana siku hiyo ilikuwa ni Ijumaa. Nikajibu ya kwamba sawa, ngoja nimtafute babake nimwambie. Nikaambiwa wewe ni mjinga nini? Eh? Kwani mtoto si anaenda kwa mama yake au anaenda kutekwa huko mpaka utoe taarifa? Nikasema sio hivyo wifi, babake amenipa maagizo chochote kinachomhusu mwanae lazima nimtaarifu kwanza. Akasema alafu koma, mimi sina wifi kama wewe. Nikasema sawa basi, naomba umtaarifu kabla hujamchukua. Akasema bwana fanya fasta bwana, unipotezea muda. Basi nilimpigia mume wangu nikamwambia, akasema haina shida, amchukue tu, ila Jumapili amrudishe, sio tuanze kusumbuana tena. Basi nilimpatia mtoto akaondoka naye. Siku ya Jumapili tulikuwa nje tunapunga upepo. Tukasikia honi ya gari bwana. Hivyo mlinzi akaenda kufungua geti. Likaingia gari, wakashuka Aisha, Mayasa na Mayasa mdogo. Walikuja mpaka pale tulipo. Aisha akasema nimemleta mtoto lakini sijaridhishwa na hali yake niliyomkuta nayo. Mwanangu amepungua na hata uzito yani nilivyompima umeshuka. Tafadhali sana naomba mwanangu akae kwa kujinafasi. Msinikondeshe mwanangu. Basi tulibaki kimya. Wifi akadakia akasema mbona mmekaa kimya hamjibu chochote au hamjasikia eh? Mzidole mdogo wangu, najua hili hahusiki bali ni huyu mama mwenye nyumba. Sasa naomba uongee naye. Uongee naye kabisa. Mtoto anahitaji uangalizi mkubwa. Sio mtoto anakuwa kama yupo Palestina bwana, eh? Yaani amenyonjorongoka hivyo. Hebu naomba uongee na huyo mtu wako kabisa. Kama ameamua akae na mtoto basi akae naye kwa roho safi kabisa. Yes, anajifanya amekubali na hakuna shida kukaa na mtoto. Sasa mbona shida ipo? Dada, mimi nakuheshimu sana. Yaani mno, sawa eh? Sasa usitake nikuvunjie heshima ulie mpaka mama kukute unagalagala macho yamekuvimba. Mtoto ana shida gani huyo? Wapi alipo na shida? Mwili gani uliokonda? Yaani wewe usinichekeshe wewe. Huna lolote. Huna lolote la ajabu ambalo unaweza kufanya la ambalo eti kwamba mimi litanishtua. Sawa, nimewaelewa. Ila nilikuwa na ombi kidogo. Twendeni, wife, nakuja. Aliwaita waende ndani, mimi nikabaki pale pale nje na Mayasa mdogo. Nikamuita Felista amchukue aende naye ndani. Sijui hata wanaenda kuongea nini. Baada ya muda nikaanza kusikia makelele ndani. Nikaamua niende, sikutaka hata kusubiri bwana. Nilikuta kina Mzidole wapo yani chumba ambacho tunawekeaga viatu, alafu nasikia wifi na Aisha wanapiga makelele. Yani ni kama wanapigwa. Nilianza kugonga mlango na kuuliza kuna nini tena? Nilisikia mikwaju tu inaendelea. Mzidole kumbe. Mzidole bwana alikuwa ni anawapiga. Nilimuomba sana afungue, akawa amefungua bwana. Nitamani kucheka hivi, wanawezaje kupigwa kizembe hivyo wakati wao wapo wawili? Wanashindwaje kumchangia Mzidole wakamnyang'anya hata na ufunguo? Eh? Basi walibaki wanatukana tu. Nikaambia mume wangu, kwa nini tena sasa unafanya hivyo? Hawa watu ni wa kuwapotezea tu, si unajua akili yao. Akasema wanaletea dharau sana. Na bado nataka nimpige mmoja hapo mpaka yani. Maana hivi kipigo hiki hakijawatosha. Kinachonikera ni dada yangu kuingilia mambo yangu. Yaani anapenda sana mimi nikose amani. Eh? Sasa hivi sasa nitampiga kila atakapotia hatua zake kwenye mambo yangu. Nikasema aise, wana shida sana. Nilijua tu unataka mtoto nikae naye makusudi tu nifanyie upuuzi kama huo. Maana mtoto Arusha alikuwa anaishi vizuri kabisa. Ha? Sasa kizidi nitamrudisha Arusha.
Hapana, we achana nao tu bwana. Mtoto wako unajua hujawahi kukaa naye, kwa hiyo inabidi ukae naye mjenge bondi nzuri. Si unaona hata sasa hivi yani ameshatuzoea. Sawa, Aisha nilimpatia onyo, sitaki kabisa nimuone anakuja hapa nyumbani. Ila akikiuka masharti, akija tena namvunja miguu. Huyo mwingine aje tu, hapa ni kwao bwana, ila mambo yangu asingilie. Basi nilivyomwambia mume wangu apotezee tu, ila nikikumbuka wamechapwa. Basi tunabaki nacheka. Sasa ilipofika usiku mama mkwe akawa amerudi, tukamhadithia naye akaishia kucheka tu. Lakini mara tukawa sasa tumesikia hodi bwana, Felista akaenda kufungua. Walikuwa ni Mayasa na Aisha wamekuja na askari. Eti walienda kumshtaki kuwa wamepigwa. Askari alijitambulisha na kusema kilichowaleta kuwa wanamuhitaji Mzidole kituoni kwa kesi ya kuwapiga na kuwadhalilisha kina Aisha. Mzidole akasema askari, askari bwana, mimi siendi popote. Nimewagusa tu. Ha? Yaani nimewagusa kama kuwakanya. Hakikuwa kipigo kikubwa kihivyo. Kwa hiyo hawa wanadeka tu. Askari akasema ni sawa, hii ni haki yao kuja kutoa shtaka kwa vile ambavyo kwao kitendo hiki hakipo sawa, hivyo unahitajika ushirikiano wako. Oh, walikuambia pia sababu zilizopelekea mimi kufanya hivyo? Ha? Walianzia kwa kumwataki mke wangu. Alafu mke wangu ni mjamzito. Bro, ningewaacha umshambulie ingekwaje? Eh? That's why nikawapiga na nilichowapigia ni fimbo, eh? Wana ushahidi wowote ule kuwa mimi niliwashambulia? Shahidi wao ni nani? Basi Aisha akasema mashahidi wapo wengi tu. Huyo Tausi, huyo dada mfanyakazi, wote walikuwepo. Sasa nilimjibu, mimi wala sio shahidi wenu, tafadhali sana. Mama mkwe naye akasema ya kwamba askari, mimi nikwambie tu hawa watu watakusumbua tu akili. Wewe ungeenda tu kuendelea na majukumu yako. Uzuri ni kwamba wito tumeusikia. Mimi nitamwambia kijana wangu kesho aripoti kituoni, kwa hiyo nakuomba tu kwa hilo. Yule askari akasema sawa, mimi nimeelewa na pia naomba kwa sababu naona kwamba ni kama hamueleweki, ngoja mimi niwaache muongee wenyewe na hisi mtaelewana. Basi yule askari aliamua kuondoka. Mzidole akawaambia yani hapo bado watashtaki sana, yani sana tu, maana hapendi drama. Na kuanzia siku hiyo marufuku tena kumfata mtoto na Aisha asikanyage pale. Na akikanyaga basi atampigia mlangoni kabla hata hajasema kilichomleta. Aisha akaapia kuwa atatuonyesha. Basi bwana, asubuhi ya siku iliyofuatia Mzidole alienda kituo cha polisi kwa sababu ya yale mashtaka waliowapeleka Aisha na Wifi Mayasa. Alitoa maelezo yake na yeye pale tena akakubali kabisa kuwachapa. Wakadai fidia eti au waende mahakamani. Akawapa fidia. Ila akawaambia wakileta tena kamdomo wanaweza rudi tena hapo hapo kushtaki. Sasa alimpiga Aisha marufuku kukanyaga nyumbani. Baada ya siku tatu Mzidole aliletewa taarifa kuwa anaitwa ustawi wa jamii. Aisha alienda kumshtaki kuwa anamkatazia kumuona mtoto. Mzidole alitoa maelezo yake jinsi gani hali ilivyo, akawatafuta hadi wazazi wa Aisha wathibitishe juu ya kuwa mtoto wao ndio tatizo. Mwisho wa siku ikaamriwa mtoto atabaki kwetu, ila tu Aisha atakuwa anapewa haki ya kumuona, atatumwa mtu amfate na kumrudisha mtoto nyumbani na sio yeye kukanyaga nyumbani. Na tena isitokee maneno ya ajabu ajabu yakaleta shida. Hivyo wifi ndio akapewa hiyo kazi bwana. Ila tu mambo yaende vizuri, sio mara wakosoe mtoto sija yupo vizuri wakati mtoto yupo sawa tu. Zaidi zaidi ni kutafuta tu chokochoko. Asa Mzidole akawa ameniambia anataka tu amrudishe mtoto kwa Aisha au kwa wazazi wa Aisha, maana itakuwa kila siku kelele tu, yani drama zitakuwa ni nyingi sana, kisingizio mtoto. Kwa hiyo itakuwa ni kila siku milango ya ustawi wa jamii na polisi inawaona wao wakiingia na kutoka. Nikamwambia kwamba hamna mume wangu, unajua mbwa ukishamjua jina wala hakupi shida, wewe nenda nao tu hivyo hivyo. Mwisho wa siku watajiona vichaa. Kikubwa tu wewe usihangaike kuwapiga wala kuwadhuru, achana nao tu mume wangu. Sasa Mzidole akasema tatizo mimi sipendi dharau. Nikasema basi tujaribu kwa mara nyingine tu. Sawa, yakinishinda nitafanya uamuzi. Sasa mume wangu, unajua afu mtoto tushamzoea, sasa unataka kumpeleka wapi? Basi weekend with Mayasa akawa amekuja na kusema kuwa anataka akae hapo kwa weekend hiyo. Sio wala hatukudili naye, maana mtu si upo kwao bwana, mtu kwao, si unajua tena. Mimi nikaa nimekaa naangalia tu TV sitting room, ni alikuwa busy na simu yake. Mtoto alikuwa na Felista chumbani kwake. Mara akaniuliza kwamba hivi binti, ndoa yenu si ilikuwa ya bahati mbaya ama? Nikauliza kivipi? Akasema mlifungishwa kwa lazima nasikia. Nikasema ya. Akasema jamani, sasa sinasikia ulikuwa hutaki kabisa kukubali kwamba kuolewa na huyu.
Na ulitaka ndoa ivunjike hapo awali. Sasa kwa nini ulibadili msimamo wako tena? Nikasema maamuzi tu, ndoa ilishapita. Akasema lakini si ni ya bahati mbaya? Nikasema ndoa ni ndoa tu, hiyo ya kupanga au ya bahati mbaya zote ni ndoa. Akasema oh, au ulishukuru umestirika, maana naona kabisa ulikuwa umeshindikana na wazazi wako waliona ni umechunda. Ndio maana wakaona heri tu wamtuishe mdogo wangu huu mzigo. Ila hapa lazima nimchomoe mdogo wangu. Yaani wewe hapa utaondoka kwa namna yote ile. Basi mimi nikaamua nikae kimya tu, maana naona tunaenda kugombana. Alivyoona nimekaa kimya, niko busy na TV, naye akaendelea na ya kwake. Akawa sasa anatumiana voice note na Aisha, waambiane wamemisiana bwana. Felista akameletea juisi. Nikaona afadhali tu, maana nimekausha koo na huyu wifi kisabengo. Nilipiga kwa mkupuo ile juisi kisha nikaamua nitoke nikalale tu kwanza. Nilielekea chumbani nikamtumia SMS Mzidole na kumwambia kuwa mimi nalala, akinitafuta asione kimya. Maana muda huo yeye alikuwa ametoka na mama mkwe. So nilala, lakini nilikuja shtuka nina maumivu makali sana ya tumbo. Nikijaribu kuinuka nashindwa. Nilibaki natetemeka na kujiuliza, nimekutwa na nini? Yaani hata kuifikia tu simu ilikuwa ni kazi kubwa sana. Nijitahidi nikashika simu na kupiga namba Mzidole. Akaniambia mke wangu umeamka tayari? Nikasema naumwa mume wangu. Akaniambia unaumwa nini? Nikasema tumbo linauma. Akasema shida nini? Hebu nakuja sasa hivi, nipo hapa nyumba ya tatu tu. Basi niliweka simu chini, nikasikia honi zinapigwa mfululizo huko nje. Mzidole aliingia akaja chumbani mbio mbio na kuniuliza shida nini. Nilikosa cha kumuelezea. Alipojaribu kunisaidia kunyanyuka, tulishangaa tu damu zinanitoka. Na zimelowanisha shuka. Mzidole alinitazama macho yake akiwa na hofu tele. Alimfanya nishike mkono wake na kuniambia kwamba mke wangu, tutakutana na daktari haraka iwezekanavyo. Sasa mimi nilijaribu tu kutabasamu, lakini macho yangu yalijaa machozi ya hofu na maumivu. Waliponifikisha hospitalini, daktari alichukua muda kidogo kunichunguza, akifanya vipimo vya damu na hata ultrasound. Nilisikia kelele za mashine za hospitali zikipiga tu na moyo wangu ulikuwa unapiga kwa nguvu sana, na nikapoteza fahamu. Baada ya kupata fahamu ilikuwa ni kesho kutwa yake. Daktari alikuja mbele yangu akiwa na Mzidole. Uso wake ulionyesha hofu na huzuni. Daktari akasema ya kwamba Tausi, tunasema mambo haya kwa uzito mkubwa, mimba yako imeharibika. Daktari alisema kwa sauti ya upole. Nilihisi dunia inanilemea. Nilikosa pumzi kwa sekunde kadhaa. Macho yalikuwa yamejaa machozi. Ndoto za kuwa mama zilionekana kutoweka kwa haraka haraka kama upepo. Nikasema kweli daktari, yani mimi nilianza kuzungumza lakini sikukamilisha sentensi yangu. Mzidole alinikumbatia na kuniambia kwamba mke wangu, tushukuru Mungu. Hii sio mwisho wa kila kitu. Sasa ndani ya moyo wangu nilihisi maumivu yasiyo na kifani. Nilijua kuwa ninahitaji muda mrefu sana wa kupona, sio tu kwa mwili bali pia kwa roho. Daktari alieleza kuwa imebidi kufanyiwa upasuaji wa haraka kuondoa ujauzito ulioharibika na pia nitaombwa kupumzika kwa miezi kadhaa. Nilijaribu kujaza moyo wangu matumaini, lakini kwa kweli nilijua safari hii ilikuwa ni ngumu mno. Afu nzuri zaidi, Mzidole hakutoka kando yangu hata dakika moja. Alinitunza kama zawadi ya thamani. Sasa baada ya siku kadhaa hospitalini, nilipata ruhusa ya kurudi nyumbani. Nilihitaji kupumzika. Siku kadhaa nilikuwa kitandani, nikiwa sasa nimejifunika blanketi. Ghafla simu yangu iliingia SMS. Nilichukua simu, ujumbe ulikuwa ni kutoka kwa namba ngeni. Ila niliposoma ndo nikajua ni Aisha, baby mama wa Mzidole. Nilisoma maneno hayo kwa makini na kila herufi ilipiga kama mshale kwenye moyo wangu. Aliandika kwamba Tausi, mimi ni Aisha. Nataka ujue kuwa mimi ni sababu ya mimba yako kuharibika. Nitafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba unajuta kuolewa na Mzidole. Huu ndio mwanzo wa vita yako. Usidhani uko salama. Macho yangu yalijaa machozi, moyo ulijaa uchungu. Nijaribu kuweka simu chini lakini iliniponyoka mkononi, ikaanguka. Machozi yalimwagika na kilichofuata ni kulia kwa uchungu usioelezeka. Nilijua kuwa hii ilikuwa ni vita isiyo na mwisho, vita ya hisia na vita ya maisha ambayo sasa yangeendelea kwa njia ambazo sikujua kama ningeweza kuvumilia. Kwa nini niliolewa na mtu ambaye hata sijui historia yake? Nilikuwa bado nimeshika tumbo langu kwa mkono mmoja na mwingine ukining'inia pembeni ya kitanda. Simu ilikuwa chini ikiwa ni kimya kana kwamba yani haikuwa imetuma ujumbe wa kuvunja moyo wangu vipande vipande. Machozi yaliendelea kunitoka, nilalamika kimya kimya moyoni, nikijiuliza maswali yasiyo na majibu. Nilihisi upweke wa ajabu licha ya kuwa ndani ya ndoa. Ghafla basi mlango wa chumba ulifunguliwa kwa taratibu na harufu ya mafuta ya mwili wa Mzidole ikanigusa kabla hata hajasema neno. Aliposogea karibu, aligundua macho yangu yamevimba na uso wangu umejaa machozi.
Kwa sauti ya upole akasema, Tau, kuna nini mpenzi wangu? Mbona unalia tena? Niambie mke wangu, kuna tatizo gani tena? Tafadhali usinifiche kitu. Nimwambia Mzidole, soma ujumbe. Ninyoosha mkono kwa tabu, nikachukua simu na kumpatia mikononi mwake. Alikamata kwa haraka, akashangaa kwa sekunde kadhaa kabla ya kufungua na kusoma. Alikaa kimya kwa sekunde kadhaa. Kisha alisoma kwa sauti akasema, Tausi, mimi ni Aisha. Nataka ujue kuwa mimi ni sababu ya mimba yako kuharibika. Nitafanya kila liwezekanalo kuhakikisha unajuta kuolewa na Mzidole. Huu ndio mwanzo wa vita yako, usidhani uko salama. Mzidole alipigwa na butwaa. Simu ilimponyoka mkononi. Akaitazama, ni kama haamini macho yake. Aligeuka kunitazama, mdomo uko wazi, akasema, Mungu wangu. Aisha alikutumia ujumbe kweli? Aliuliza kwa mshangao. Nilitingisha kichwa, nikajifunika uso wangu kwa mikono. Kilio kilizidi. Nikasema, Mzidole, kwa nini hayo nitokee mimi? Kwa nini story yako inanitesa hivi? Mzidole alinyamaza kwa muda, akihangaika na mawazo. Uso wake ulionyesha kabisa mshtuko mkubwa. Alijua hii sio tu habari mbaya, bali ni bomu linaloweza kulipuka ama kulipua ndoa yetu. Alinisogelea na kuniambia kwa msisitizo kwamba, Tausi, na kuapia mbele ya Mungu, kama haya ni kweli, nitahakikisha Aisha anajibu kwa kila alilofanya. Sitokubali mtu achezee maisha yako. Basi nilimwangalia kwa jicho la shaka, moyo wangu ukiwa umejaa hofu sana. Mzidole alinyanyuka kwa kasi kana kwamba ni kitanda kilikuwa kimewaka moto. Uso wake ulikuwa umebadilika ghafla, hasira, uchungu vilimvaa kwa wakati mmoja. Alitembea kwa hatua nzito kuelekea dirishani, akavuta pazia kwa nguvu, alafu akarudi na kusimama mbele yangu. Macho yake yalinitazama kwa huzuni sana. Basi alisema kwa sauti iliyojawa na hasira kwamba hii haiwezekani kabisa. Haiwezekani kupita kimya, Tausi, haiwezekani. Ninyamaza, nikamwangalia kwa mashaka, nikasema, unamaanisha nini? Aisha amevuka mipaka. Huu ni uhalifu, ha? Tausi amekiri mwenyewe kwa mdomo wake kuwa alihusika na kuharibu mimba yako. Sitakubali mke wangu aumizwe. Sitakubali. Nitampeleka polisi na atakamatwa. Atajibu kwa haya yote ambayo amefanya. NSA, leo Aisha ataonja madhara madhambi yake. Basi Mzidole alisema hivyo kwa hasira. Nilishtuka kidogo, nikajikuta sasa nikimshika mkono. Nikamwambia Mzidole, una uhakika hii sio vita ndogo? Yeye ni mama mtoto wako. Hili halina cha mama mtoto. Ha? Akiwa tayari kuvunja tumaini letu la familia kwa wivu wake, basi sio tena mwanadamu bali ni adui. Nimevumilia vya kutosha bwana, lakini mimi siwezi kukaa kimya baada ya yote ambayo siwezi kukaa kimya mimi. Achukua simu yangu akaniachia yake. Nikabaki mimi nikimwangalia akiwa anavuta koti lake na kuchukua funguo wa gari, akatoka chumbani haraka kuelekea polisi. Mimi nibaki na hofu ya jinsi vita hii itakavyokuwa. Vita ya wazazi. Ile nasikia nini mzazi mwenza. Basi mimi nilikuwa na matumaini kwamba ningeweza tu kupata haki kwa uchungu niliopitia. Sikujua nini kingetokea baada ya hapo. Basi bwana, saa moja baadaye nilikuwa bado nimejilaza kitandani, macho akiwa anatokwa na machozi kiasi kwamba yani hata kuona ilikuwa ni kazi. Mawazo yalikuwa yani yanapigana kichwani mwangu kama radi. Nilikuwa naogopa, lakini ndani moyoni kulikuwa na cheche ndogo ya tumaini. Mzigo wa uchungu nilioubeba ulikuwa karibu kupata mwelekeo bwana. Simu ya Mzidole ililia, nikaipokea. Ilikuwa ni Mzidole aliyekuwa ananipigia kupitia simu yangu. Akasema kwamba Tausi, nipo kituo cha polisi sasa hivi. Kesi imeshafunguliwa rasmi dhidi ya Aisha. Wameshachukua ujumbe ule kwenye simu yako kama ushahidi. Kwa hiyo wametoa agizo la kumsaka mara moja. Nikasema sawa mume wangu, nafurahi kusikia hivyo. Akasema haya, narudi sio muda mke wangu. Nikasema haya. Muda mchache baadaye nilikuwa bado najaribu kutafuta usingizi. Nikasikia hodi, sauti ya mama mkwe ilisikika. Akasema Tausi, naweza kuingia? Nikasema karibu mama. Nijibu kwa upole tu. Alifungua mlango na kuingia kwa hatua za taratibu. Macho yake yalikuwa na huruma sana na uso wake haukuwa kama ule wa siku zote. Alikuwa na huzuni sana. Alikaa pembeni yangu na kushika mkono wangu. Akasema, mwanangu, naomba unisamehe. Sikuwahi kufikiria kuwa Aisha angefanya kitu cha kinyama namna hii. Najua nimekuwa kimya muda mrefu kuhusu mahusiano yake na mwanangu, lakini hili haliwezi kufumbiwa macho. Naomba ujue tu ya kwamba mimi niko upande wako. Sitamfumbia macho mtu yoyote anayekutendea ubaya. Wewe ni mke halali wa mwanangu. Nikasema asante mama, lakini wewe huna kosa mamangu, ni maswaibu tu. Nilimwambia hivyo basi akanikumbatia. Jioni ya siku hiyo hiyo taarifa zilirudi bwana. Aisha alikuwa amekamatwa. Alifikishwa kituo cha polisi usiku ule ule kwa ajili ya mahojiano ya awali. Sasa Mzidole aliniambia kwa simu kuwa upelelezi ulikuwa umeanza rasmi Na alipobanwa sana Aisha akaanza kutoa maelezo mazito yaliyofichua ukweli ulioumiza moyo wangu kuliko hata ule ujumbe wa awali. Alisema kwamba niliamua kumfundisha adabu Tausi, sikufanya mwenyewe. Nilishirikiana na Mayasa, dada wa Msidole, na msichana wa kazi. Wote walinisaidia kuhakikisha kwamba mpango unafanikiwa. Sasa polisi waliposikia hilo, waliingiwa na mshangao na haraka wakaandaa amri ya kuwakamata Mayasa na dada wa kazi. Mayasa alikamatwa mchana wa siku iliyofuata akiwa hajui kinachoendelea. Alipobanwa alianza kulia na kusema alihisi wivu na hasira kwamba Tausi alikuwa amepewa heshima yote ndani ya familia, ili hali yeye alihitaji rafiki yake Aisha ndio awe mke wa Mzidole. Sasa msichana wa kazi alipoulizwa kwa uoga alikiri kwamba nilipewa pesa na Aisha, alinipa dawa niweke kwenye chakula, ndio mimi nikaweka kwenye juisi kisha nikampatia Tausi. Msikilizaji, siamini masikio yangu. Nilikuwa nimeishi na msichana wa kazi vizuri tu, nilimwamini kama familia, lakini kumbe alikuwa anapanga kuniangamiza kimya kimya. Basi Mzidole akasema kwamba wote wamekamatwa. Tausi, watu wangu wa karibu ndio wangekuwa adui zako wa kweli. Ila naapa nitahakikisha haki inatendeka. Sitokubali. Japo nilijua dada yangu hakupendi, lakini sikujua angeweza kufikia hatua hii. Alisema hivyo Mzidole baada ya mambo yote kujulikana. Nilimtazama kwa macho yaliyojaa maumivu na maswali. Kisha nikasema kwa sauti ya chini ya kwamba lakini je, hata wakifungwa si bado itakuwa tatizo kwa ndugu jamaa na baba pia? Usiwaze Tausi, maana baba naye amesema tuache sheria ifuate mkondo wake. Hajapendezwa na kilichotokea, kwa hiyo wala usijali kabisa. Basi familia ya Aisha iliposikia alichokifanya mtoto, waliomba sana tumhurumie mtoto wao, lakini familia mume wangu haikukubali na kusema kesi hiyo imeshafika kwenye mkono wa serikali, maana kuna ushahidi wa kutosha ukiwemo wa mtuhumiwa mwenyewe pamoja na majibu ya daktari, maana ilionekana nilikula kitu chenye sumu ila hakikujulikana, lakini Aisha alithibitisha sumu hiyo nilikula vipi. Kwa hiyo siku ya hukumu ilipofika, niliamka mapema zaidi ya kawaida, si kwa sababu eti nilikuwa na nguvu, bali kwa sababu usingizi ulikuwa hauji tena. Mawazo yakiwa yametanda kichwani kama ni wingu zito, nilijua leo hapa ingetokea jambo kubwa. Sasa Mzidole aliuliza kama niko tayari kwenda mahakamani kusikiliza hatua ya kwanza ya kesi dhidi ya Aisha, Mayasa pamoja na dada wa kazi. Nilikaa kimya kwa sekunde kadhaa kabla ya kujibu. Nilitabasamu nikasema ndio. Sasa ilikuwa ni mahakama ya wilaya. Ukumbi wa mahakama ulikuwa umetulia. Kila mtu aliyekuwepo alikuwa na macho yaliyotaka kusikia kile kitakachotokea. Aisha, Wifi Mayasa na dada wa kazi waliletwa wakiwa wamevalia sare za mahabusu. Mwendesha mashtaka alisimama na kusoma shtaka rasmi mbele ya mahakama, akisema kwamba washtakiwa watatu Aisha Ramadhan, Mayasa Mohamed na Bi Felista John wanashtakiwa kwa kosa la kula njama na kutekeleza jaribio la kuharibu mimba kinyume na kifungu cha 219 cha kanuni ya adhabu ya Tanzania. Pia wanakabiliwa na shtaka la kujaribu kuua kwa kutumia sumu. Basi ukumbi ulikuwa kimya. Aisha aliposimama kujibu mashtaka, alijaribu kudai kwamba alikuwa amechochewa na mapenzi ya dhati kwa Mzidole, akidai kuwa alimpenda sana lakini hakuweza kuvumilia kumuona akimpenda mwanamke mwingine. Basi kwa hasira sana akasema, sikuwahi kutaka auawe, nilitaka ajifunze, alisema kwa hasira huku machozi yakimtoka. Lakini upande wa mashtaka uliwasilisha ujumbe wa maandishi waliokuwa wametuma siku ile pamoja na ushahidi wa pesa alizolipa kwa dada wa kazi na ripoti ya daktari. Mayasa alipobanwa na hakimu alianguka sakafuni na kuanza kulia kwa sauti. Alianza kujitetea kwamba yeye alifanya kwa sababu ya wivu tu, lakini sio kuua. Basi sauti yake ilitia huruma, lakini ukweli wao kwa yote wanaowafanya haikupunguza uzito wa kosa lao. Mimi nilikuwa nimekaa nyuma tu nikishikilia mikono yangu kwa nguvu, nikipambana na machozi. Mama mkwe alikaa pembeni yangu akinishika mkono kwa nguvu, akaniambia, mwanangu, leo leo haki itatendeka. Hapa aliniambia tu kwa sauti ya upole. Sasa baada ya kusikiliza ushahidi wote, hakimu aliahirisha kesi kwa wiki 2 ili kutoa uamuzi rasmi. Lakini akaagiza washtakiwa watatu waende rumande hadi uamuzi utakapotolewa. Aisha alilia kwa sauti, alipiga kelele alipokuwa sasa akisukumwa kuingia kwenye gari la polisi. Alilia akasema, nakwambia Mzidole, bado nakupenda Mzidole. Alilia huku sasa akitupwa ndani ya gari. Mzidole alitikisa kichwa kwa huzuni, alafu akaniangalia kwa macho yaliyojaa maumivu ya muda mrefu. Tukiwa tunatoka nje ya ukumbi wa mahakama, Nilimwambia kwa sauti ya utulivu tu nikasema kwamba leo imenifundisha kuwa familia si damu pekee, bali ni wale wanaotaka kukuona ukiwa salama. Na sio kila anayekuambia anakupenda anakutakia mema. Mzee Dola alisema kwamba Tausi, nitakupigania, nitarekebisha kila kilichoharibika. Kama utaniamini tena, nitaanza leo kujenga upya. Nilimtazama tu, mimi sikujibu, lakini kwa mara ya kwanza moyo wangu uliamua kuacha kidogo mlango wazi wa msamaha. Basi wiki mbili baadaye ukumbi wa mahakama ulijaa tena, ndugu wa pande zote na hata majirani walifurika kwa hamu ya kutaka kusikia hukumu ya kesi. Hakimu aliingia na ukumbi ukatulia. Baada ya kusoma maelezo marefu ya kesi, alitoa hukumu rasmi. Akasema ya kwamba kwa mujibu wa ushahidi usiopingika, mahakama imebaini kuwa washtakiwa walihusika moja kwa moja katika njama ya kuharibu mimba kwa nia ovu. Hivyo kwa mujibu wa sheria, mahakama hii inahukumu kifungo cha miaka 7 jela kila mmoja na bila faini. Basi ukumbi ulipigwa na ukimya. Kisha kelele za mshangao na kilio cha familia za upande wa washtakiwa zilianza kusikika. Mimi nilikaa kimya, moyo wangu ulijawa na mchanganyiko wa huzuni sana, faraja na utulivu nini. Sikuwa na chuki tena. Nilihisi kama mizigo yote ya huzuni ilikuwa imeondoka. Baada ya hukumu tulirejea nyumbani na baba mkwe alitutaka tuende nje tukapumzike kwa wiki moja. Ndio mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Miezi 6 baadaye maisha yalikuwa yametulia. Nilikuwa nimeshika ujauzito mwingine. Mzee Dola aliendelea kunijali sana. Alikuwa mume mwenye huruma, asiyeacha kusema samahani kila aliponikosea. Mapenzi yetu yaliota upya. Safari hii si ya kulazimishwa, bali ya hiari ya moyo wangu. Tukaendelea kumlea yule mayasa mdogo na nilikuwa nampenda sana. Sikujali ubaya wa mama yake, no. Siku moja bwana tulikaa nje. Nikawa nimeweka kichwa changu kifuani mwake, tukitazama jua likizama. So nilimwambia Mzee Dola ya kwamba nisingeamini kama tutafika hapa. Akasema mapenzi ni safari, mke wangu. Basi mama mkwe alikuwa sasa rafiki yangu mkubwa, alinipenda kama binti yake wa kumzaa. Alikuwa bega kwa bega na mimi kila hatua ya maisha mapya. Nilijifungua mtoto wa kike, nilipomshika mikononi kwa mara ya kwanza, nikamtazama na kusema, umefika duniani wakati wazazi wako tuna amani. Nitahakikisha unalelewa katika amani. Basi Mzee Dola alinitazama kwa macho yenye machozi na kusema, tumeunganishwa kwa ndoa ya mkeka, lakini leo tuko pamoja kwa upendo wa kweli. Sasa miaka 5 mbele, waliofungwa kwa kunipa sumu wakawa wamepata msamaha wa rais. Walitoka wakiwa wamechakaa, yani mpaka huruma ese. Walikuta sisi maisha yetu yameendelea vizuri tu, wakati wao wamepoteza muda mwingi sana gerezani na kushindwa kutimiza mipango yao, ila waliyataka wenyewe. Mwana kulifind, mwana kuligeti. Mpaka hapa Kitifefe ameweka kalamu yake chini, msikilizaji, na ndio tumefika mwisho wa simulizi yetu nzuri kabisa ya Tausi. Kuna vitu vingi ama vichache na mtu atakuwa umeshavichukua kwa ajili yako mwenyewe, aidha kwa kuburudika ama kuelimika, lakini bado naendelea kushukuru kwa uwepo wako hapa hapa Lumbasi Simulizi. Na mimi tu niseme tuendelee kumwomba Mungu neema ya afya na tuendelee kukutana hapa kila siku, na ni kila siku saa 9 simulizi mpya ama miendelezo ya simulizi inatoka kila siku saa 9. Okay? Kinachokufanya tu wewe kuchelewa kufika mapema huenda ni kwa sababu hujasubscribe ama hujabonyeza alama ya kengele. So fanya hivyo ili uwe wa kwanza kufika simulizi inapotoka. Langu jina Lucas Lumbasi. God be with you till we meet again. Bye bye.